Karibu msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu tamu iitwayo Shadow of the Owner, yaani kivuli cha mmiliki. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Ikbali, Rahma, Suraya na wenzake walimtazama yule mtoto, na ndipo Ikbali akasema, jamani, ndio mtoto amevunjika mkono, hebu tuende tukamsaidie. Ikbali aliwahi akanyanyuka na kukimbia. Alipofika kwa yule mtoto alishangaa kuona kweli mkono umevunjika na Fadi alikuwa anautikisa huku akiwa anacheka. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza katika sehemu hii hapa ya 7. Mimi director wen, lakini naandika simulizi ni Mogi Shine na nakusimulia kutoka studio ya Simulizi Mix. Jamaa ndo anasababisha mimi na wewe tunaweza kukutana katika kifaa chako, aidha ni katika simu, kompyuta, tablet au kwa namna yoyote ile ambayo unapata kunisikiliza, lakini waliofanikisha mchongo mzima ni Simulizi Mix. Heshima kubwa ziende kwao na wanakuthamini wewe kama mwanafamilia, na kwa kufanya hivyo basi wameandaa t-shirt special kwa ajili ya wanafamilia wote ambao wanafuatilia simulizi kutoka hapa Simulizi Mix. Jinsi ya kupata t-shirt yako kwa bei nafuu kabisa, tucheke kupitia 0677 062 012. Na pia kuhakikisha kama unapata simulizi bila kusubiri kwa haraka, wamekuandalia Android application inaitwa SMX App ambapo unalipia kwa bei ya rejareja au kwa bei ya jumla. Kwa bei ya rejareja ni kwamba kwa mfano kuanzia hapo unaweza kuipata kuanzia sehemu ya 8 na kuendelea, huna haja ya kulipia sehemu ambazo umeshasikiliza tayari. Lakini pale ndani ya Android application inaitwa Simulizi Mix App, pale kwenyewe ni kwamba unapata simulizi bure kabisa na unaweza ukadownload na ukashare na ndugu jamaa na marafiki. Sasa ungana na mimi katika sehemu hii hapa ya 7 ni kujuza kilichojiri katika simulizi hii. Tulipoishia nimesha kujuza, tunaendelea. Una kichaa? Iqbal alimuuliza Fad na kumtandika ngumi nzito shavuni. Ile ngumi ilimpata vilivyo na kumfanya akae chini kama kiloba cha ngano. Iqbal akataka kumuongeza ngumi nyingine na ndipo Kudra akamshika na kumwambia kwamba acha kumpiga Fad. Iqbal akamgeukia Kudra na kutaka kumtandika na yeye, na ndipo Lamek akawa amemshikilia pia. Hapo akagundua kumbe hawa vijana wa Juma waliosoma nje ya nchi wana ushirikiano. Mwenzao anafanya upuuzi alafu wao wanamtetea. Fadi akainuka na kumtizama Iqbal akamwambia, ngumi yako nimeipata hata haiumi. Sasa subiri uone ngumi yangu jinsi inavyouma. Wakati huo Iqbal alikuwa ameshikiliwa na kina Lamek, akaona ngoja amfundishe adabu. Alivyotaka kumpiga Iqbal ndipo akashangaa ngumi nzito ikitua kwenye paji la uso na kumfanya apige ukunga huku akiwa anaona nyota nyota. Alizunguka mara tatu kugulia maumivu huku akiwa anapikicha paji la uso wake. Alipoinua uso wake amtizame aliyekuwa amempiga, akashangaa kumwona Rude anataka kumuongezea ngumi nyingine. Ninyi mnapigana alafu mtoto amevunjika mkono, huo ni ubinadamu? Ni swali alilokuwa ameuliza bibi akiwa amesimama anaangalia. Ndipo kina Lamek walipomwachia Iqbal akawa amemchukua yule mtoto. Iqbal akamwambia bibi, tunaomba gari lako tumpeleke mtoto hospitalini. Bibi akawaonyeshia ishara kwamba wachukue gari wampeleke mtoto. Dereva wa bibi aliwahi na kufungua mlango, kisha Iqbal akamuingiza yule mtoto kwenye gari. Bibi akasema, naomba wasichana wawili waongozane na huyo mtoto na wanaume wawili, fanyeni haraka sana. Bibi alivyosema vile ndipo Rahma akaamka naye akaingia kwenye gari. Rude naye alitaka kuingia kwenye gari, ila alipopiga hatua moja akasita. Aliangalia mkono wake wa kushoto ulikuwa umepinda, ilionyesha kwamba alishawahi kuvunjika mkono. Rude akasita, hakupanda gari, na ndipo Lameki akajisemea kwamba kwa kuwa Rahma amepanda gari, wacha na mimi pia niende. Hii ndio nafasi ya pekee kabisa kuweza kumtongoza Rahma. Vile vile Maua alivyoona Lamek amepanda kwenye gari, naye pia akaingia. Akajisemea, kuliko nikapikia hii mitoto, bora nikakae tu hospitalini huko. Maua alizidi kukwepa kazi kwenye kituo kile cha kulea watoto yatima. Dereva alipohakikisha watu ambao bibi alikuwa amesema kwamba waende hospitalini wametimia, ndipo akawasha gari na kuelekea hospitali. Bibi aliamka na kumfuata Fadi alipokuwa amefika, akamtizama kisha akamwambia, hivi nikimwambia baba yako kwamba umemvunja mtoto mkono, hebu niambie baba yako atakuvunja sehemu gani kwenye mwili wako? Fadi kuambia vile akawa mpole, akakumbuka baba yake alishamwambia ukifanya upuuzi mwingine nitakufukuza. Fadi akiwa anawaza, ndipo bibi akasema, haya, nenda kamenya viazi kule na wenzako kule ukapike. Fadi hakubisha, akaenda zake kumenya viazi. Wanachuo wenzake wakawa wanamtizama kisha wanamcheka, yani hata kumenya viazi kwenyewe hawezi. Mtoto amelelewa kimayai mno. Joha akamwambia Fadi, nenda kachukue mkaa pale uwashe jiko tu bandike nyama. Fadi akainuka na kumwambia, wewe unasemaje? Yaani mie nikashike mkasi? Kabla hajamaliza kusema haendi, Alipomtazama bibi aliona akiwa amemtolea jicho, akaona hisia akikataa basi bibi atamwambia baba yake kwamba amevunja mtoto watu mkono. Akawa mpole, akachukua loba la mkaa akapanga kwenye jiko. Hakika alichafuka mno na kuwafanya watu wamcheke. Mtoto alifikishwa hospitalini na kuchukuliwa kwenda kwa ajili ya kuweza kutibiwa mkono wake. Na ndipo Ikbal akarudi kwenye viti vya kupumzika, hasa kwa wale waliokuwa wanamsubiri mgonjwa apatiwe matibabu. Ikbal akamkuta Maua yupo na Lamek, walikuwa wanaangalia video ya mtoto ambaye alikuwa amevunjwa mkono. Maua alikuwa anacheka kweli kweli huku akiwa anamwambia Lamek, ona ona, yani lifadi gaidi, cheka alivyokuwa anautikisa mkono huyu mtoto. Kwa upande wa Maua aliona ni kichekesho kwake, na ndipo Iqbal alipofika akachukua simu ya Maua kisha akaibamiza chini pa. Iqbal hakujali gharama ile simu, akaipasua na kufanya simu isambaratike kila kitu. Maua akainuka na kushika kichwa chake akamwambia Iqbal, wewe mwendo wazimu, unajua bei ya simu yangu wewe? Iqbal akakaa kwenye kiti kisha akatulia kama sio alikuwa amepasua ile simu. Lameki akamshika Iqbal shati na kutaka kumpiga, na ndipo akashangaa watu wengi hospitali wakiwa wanaangalia. Ndipo Lameki akawa mpole akamwachia Iqbal na kusema, wewe mpuuzi, subiri tutoke. Maua akamwambia Iqbal, I say, nilikuwa nakuona mtu wa maana, yani umepasua simu yangu mimi binti Juma, na kuambia kwamba utajuta. Ngoja niheshimu hii sehemu ya hospitali, alafu tukitoka hapa umekwisha. Iqbal akamjibu, kama wewe Mungu sawa, nitakwisha, kama binadamu kama mimi sikuogopi. Hivi ninyi mnaona kwamba hela ndo kila kitu eh? Maua kujibu chochote kile, akaokota simu yake iliko imesambaratika na kutoka nje akiwa na hasira pamoja na Lamek. Rahma akasogea karibu na Iqbal akamuuliza, kwa nini umevunja simu ya watu? Iqbal akaangalia mkono wake kisha akajiweka sawa kwenye kiti, akakaa kimya, hakumjibu Rahma lile swali, na ndipo mtoto wa kike akaona Iqbal ana hasira. Rahma akainuka na yeye kisha akatoka nje. Aliwakuta kina Lameki, ndipo Maua akamuuliza Rahma, una mahusiano gani na huyu mpuuzi? Rahma akashika pochi yake na kusema, mbona mimi sina mahusiano yote yale, tunajuana tu juu juu. Maua akauliza swali jingine, sio mpenzi wako? Ile siku makumbusho huyo Iqbal alikuletea simu yako au ndo siku hiyo penzi lenu lilikuwa limekufa? Rahma akajibu, sina mahusiano na Iqbal. Kisha akataka kuondoka na ndipo Lameki akamshika mkono. Rahma akamwangalia Lameki na kumwambia nini? Lameki aliposhika vile mkono wa Rahma akamwambia, mbona mikono yako ni ya baridi sana? Hivi mikono yako nishawahi kuigusa kabla? Rahma akajibu sina uhakika. Kisha akakaa kwenye benchi nje ya hospitali. Lameki akaenda kununua juisi mbili, kisha moja akampa Rahma na nyingine akabaki nayo. Ni alikuwa anatafuta tu njia ya kuweza kumuingia Rahma amtongoze. Maua aliona akamuuliza, mbona mimi hujaninunulia? Lameki akajibu, sijakununulia kwa sababu na hasira. Kwanza una pesa kanunue bana. Lameki akafungua juisi yake akainywa huku akiwa anatizama anga. Akamwangalia Lema na kumwambia, ulishawahi kufanya kitu alafu mwisho wa siku ukaanza kujuta? Ndio, nishawahi kufanya jambo nikajuta, Rahma akajibu. Lameki akauliza, jambo gani hilo? Rahma akafungua juisi yake na akapiga funda moja kisha akasema, nakumbuka babu mmoja aliniombaga nimuoneshe mkufu wangu. Nakumbuka siku hiyo niliuvua mkufu ili nimpe auone, lakini kabla sijamuonesha shangazi yangu akanituma dukani nikanunue mafuta ya kupikia. Kwa bahati mbaya nikanunua mafuta, kuna mtu ambaye akaniparamiaga miaka ya zamani sana nikiwa mdogo. Nikamwaga mafuta. Pia nikapoteza chenji, nikapoteza na mkufu wangu. Hadi leo hii waga najuta kwa nini nilivua ule mkufu wangu. Lameki akasema, hata mimi mwenyewe najuta nilivyokuwaga mdogo, nilishawahi kuokota pesa za mtoto ambaye alizidondosha kisha nikazinunulia peremende. Nikazila peremende, alafu huyo huyo mtoto aliyepoteza nikawa na mkebehi tu, nikamtemea peremende kwenye mikono yake. Nikikumbuka hivyo najionaga mpuuzi au nina laana. Lakini nimekumbuka baada ya kushika mikono yako ya baridi, hata huyo mtoto pia alikuwa ni wa kike na mikono yake ilikuwa ni ya baridi hivyo hivyo. Rahma alivyoambiwa vile akamgeukia Lameki na kumnyoshia kidole akamwambia, wewe usiniambie ulikuwa ndio wewe ambao ulichukua pesa zangu? Si ilikuwa kwenye duka la Masawe? Lameki akajibu, ndio, duka la Masawe kwa karibu na kwetu. Ah, kumbe ni wewe, haukuchukua mkufu wangu? Maana hizo hela nilipoteza mimi. Lameki akauliza, kumbe ni wewe? Ah, nisamehe sasa, ni mambo ya utoto. Mimi nitakusamehe, niambie hukuona mkufu wangu? Lameki akajibu, ah, sikuonaga mkufu wako. Ila yule kijana ambaye ulikuwa ukipigana naye na kumwambia kwamba akulipe mafuta yako ndo ambaye alichukua huo mkufu na nilimuona kabisa kwa macho yangu mimi.
Unamjua kijana? Rahma akauliza kumwangalia Lameki, akahisi kwamba ataweza kupata mkufu wake. Lameki akajibu, ndio. Nakumbuka alikuwa anaitwa Shamiri, jina lake hilo. Nalikumbuka sana kwa sababu alikuwaga ana akili, nilitamani kila kitu chake kiwe changu yani. Nakumbuka jina lake tu, sidhani kama sura kama bado naweza kuikumbuka sababu ni miaka ya zamani sana. Vipi, unajua hata wazazi wake? Kama unajua wazazi wake basi tukawaulize tu, huenda tukampata huyo kijana. Nina shida na huo mkufu sana. Lameki akamjibu Rahma kwamba nitakusaidia kumpata kwa sababu tuwe marafiki. Rahma akaitikia sawa, tuwe marafiki. Mimi naitwa Rahma. Lameki naye akajitambulisha, wakapeana na namba za simu, kisha Lameki akajisemea kimoyomoyo, lazima nikupate mtoto wa kike. Rahma hakumbuki Iqbal kama zamani walishakutana si chini ya mara 4. Lakini Iqbal kipindi hajabadilisha jina hakuwahi kabisa kumtajia jina lake, huenda asingebadili jina angeweza kumpata kwa urahisi sana. Hata Lameki anakumbuka tu jina la Iqbal la zamani na sura haikumbuki kabisa. Iqbal alisubiri mpaka mtoto alikuwa amefunga POP, yani muogo kwenye mkono wake, na ndipo dokta akamwambia kwamba mgonjwa tayari tumeshamfunga mkono, ila Bibi Fatia ametupigia simu amesema kwamba apumzike huko hospitalini na atakuwa analetewa chakula hapa hapa, unaweza kwenda kumuona. Iqbal akaingia na kumkuta yule mtoto akiwa amekaa kitandani, akamsogelea na kumuuliza, unaitwa nani mtoto mzuri? Ile swali alilokuwa ameuliza Iqbal lilimfanya yule mtoto angalie pembeni, akihisi kwamba lile swali sio yeye alikuwa anaulizwa, maana toka amezaliwa hajawahi kuambiwa mtoto mzuri. Watoto wenzake ambao wanalelewa kwenye kituo cha yatima wamekuwa wakimtania kwamba ni ngedele kutokana na nywele zake kuwa na mfanano wa ngedele. Vile vile umbo lake la kuzoofika lilimfanya yule mtoto aitwe ngedele. Mtoto akauliza, kaka, unaniuliza mimi? Iqbal akatabasamu, ndio nakuuliza mtoto mzuri. Yule mtoto akajibu, nasikia maumivu kwa mbali. Iqbal akapeleka mikono yake na kumshika yule mtoto akamwambia, utapona muda sio mrefu na utakuwa na afya njema, sawa? Yale maneno ya Iqbal mtoto aliona kama vile amekutana na malaika. Toka amezaliwa hajawahi kabisa kuambiwa maneno ya faraja. Yule mtoto akamuuliza, unaishi na ndugu zako? Iqbal akatikisa kichwa akamwambia, hapana, naishi peke yangu. Mtoto akamuuliza swali Iqbal, mimi siwezi nikawa ndugu yako? Iqbal akamwambia kwamba unaweza ukawa ndugu yangu, ukawa mdogo wangu pia. Lala pumzika, kuja kwanza nikakutafutia chakula, sawa? Iqbal aliponyanyuka ile akatafuta chakula, ndipo alikutana na kina Lamek na Rahma walikuwa huko mlangoni wakiwatizama. Iqbal akataka kutoka, ndipo akaambiwa kwamba tayari chakula kimeshaletwa hiki hapa. Iqbal akamwambia, haya leteni basi nimlishe. Rahma akasukuma mlango kafunguka, kisha akasema kwamba yeye atamlisha kwa kuwa yule mtoto ni wa kike na yeye ni wa kike, basi atamlisha. Akakichukua kile chakula ambacho Lameki alikuwa amekibeba. Basi Rahma alipoingia ili amlishe mtoto, ndipo Iqbal akatoka nje na Lameki. Wewe mpuzi, naomba unifuate, nilikuwa na kusubiri kwa hamu sana. Iqbal hakujibu, akawa anamfuata Lamek hadi walipokuwa wametoka nje ya hospitali. Wakati huo jua lilikuwa limeshazama na Iqbal alikuwa ameshapewa siri na nusura kwamba hakuna mtu atakayerudi nyumbani, watalala kwenye kile kituo cha kulea yatima. Lamek alipomtoa Iqbal hadi nje, ndipo Iqbal akamuuliza, haya, nimetoka, kuna shida gani? Lamek akauliza, kwa nini umepasua simu ya Maua? Unajua bei yake? Lamek akakunja ngumi ili ampige Iqbal, na ndipo sauti ya Juma ikasikia ikisema, Lamek, umekuja kupigana? Lamek akashusha mkono hakumpiga Iqbal, ndipo Juma akamwangalia Iqbal na kuuliza, nini kinaendelea, mnagombania nini? Lamek akajibu, huyu mpuuzi amepasua simu ya Maua. Juma kusikia vile akaandaa mkono wake ili ampige Lamek, lakini hakumpiga, akamshika shavu na kumwambia, sina siku nyingi, nawaambia kabisa kwamba nitawafukuza kwangu, mnanitia aibu sana. Hivi nikuulize swali, Bibi Fatia mnamuona kama mtoto mwenzenu, si ndio? Mnamuona kwamba hana akili kuwaleta kuja kuwapa moyo na zawadi watoto yatima, mnamuona kwamba hana akili, si ndio? Juma anaongea kwa uchungu kwa sababu maisha ya kuwa yatima anayajua vilivyo kabisa, amekulia kwenye maisha kama hayo. Lamek akajibu hapana, huku sura yake akiwa ameinamisha chini. Juma akiwa na hasira akamwambia Lamek, huyo bibi mnayemdharau ninyi anaheshimika serikalini. Anapofanya jambo kama hili, serikali inatambua, serikali inamtizama. Sasa ninyi mnamdharau, mnaanza kupiga watoto yatima. Hivi habari ikisambaa mimi nitaonekanaje? Mnafanya mambo ya hovyo sana. Sasa nikuta tunapigana, nitakufanya kama nilivyomfanya Fahadi. Toka! Mzee Juma aliwaka mno. Lameki akashangaa kuona Juma anaongea kwa hasira. Alijua kwamba Juma atakuwa yuko upande wa binti yake. Baada ya simu ya Maua kuvunjika, akashangaa yeye anakoromewa. Aligeuka kumtizama mzee Juma, ndipo akashangaa kuona Fahadi ameletwa hospitalini amebebwa juu juu.
Hata kusimama hawezi, damu zinamtoka kila mahali. Amemfanyaje huyu? Lameki akamuuliza Kudra. Kudra kwa sauti akamwambia, babake amevaa kwamba Fahadi kampiga mtoto yatima. Hivyo mzee amekuja na hasira akamtandika kila mahali, yani hapo Fahadi yupo hoi. Nikwambie taarifa iliyopo, alirudi nyumbani siku tatu. Zile habari zikazidi kumchosha Lamek. Alipomtazama Maua alimuona mnyonge sana. Hata Maua alikuwa anajua kabisa babake atakuwa yuko upande wake, na ndipo wakashuhudia baba akiondoka huku akionekanika ni mwenye hasira sana. Fahadi akapeleka chumba cha vidonda na majeraha, yupo hoi amepigwa kisawasawa. Alipotibiwa akaambiwa kwamba warudi kwenye kile kituo. Wakati huo ulishakuwa usiku. Walikuta tayari mahema yakiwa yameshawekwa, ameletewa nguo na kila mzazi wa mtoto alikuwa ameshafika amemletea mwanae nguo. Ikubali alipofika akamwona mamake Makalista akiwa amemletea mwanae nguo. Alipowatizama wenzake wote wapo na wazazi wao. Mama Kalista akamwambia Ikubali, nisamee mimi, sikujua kama upo huku. Nimepigiwa simu na uongozi wa chuo nikaambiwa kwamba nimletee mwanangu nguo za kubadilisha, ndio nikafanya hivyo, sikujua kama na wewe pia upo huku. Suraya naye alikuwa ameletewa nguo zake na mama yake. Mama, umeniletea nguo, asante sana. Sikujua kama eti unanijali mimi mwanao. Rahma naye akiwa amesimama ndipo akamwona shangazi yake amelewa chakali. Shangazi akaanza kuongea, Rahma wangu, mimi mama yako mlevi. Hilo si unalitambua lakini ila nakupenda. Nimeambiwa kwamba nikuletee nguo na uongozi wa chuo. Nimefurahi sana yani mwanangu kupata nafasi ya kusoma chuo, moyo wangu mimi umenenepa. Haya hizi hapa nguo zako, au nimefanya vibaya binti yangu kuja nikiwa nimelewa? Nakutia aibu eh? Shangazi aliongea kwa sauti ya juu, ila hakujitambulisha kama yeye ni shangazi, amejitambulisha kwamba yeye ni mama. Kwa Rahma amelipokea kwa ukubwa sana. Hakuonekanika hana mama mbele ya wanachuo wenzake. Alifurahi licha ya shangazi yake kuwa amelewa, ila kwake alifurahi shangazi kusema kwamba yeye ni mama yake. Rahma akasogea kwa shangazi yake na kumkumbatia. Machozi ya furaha ya bibi ya Rahma ilikuwa anamtoka, kisha akanyanyua kinywa chake na kuita mama. Akarudia tena mama. Rahma alijisikia vyema mno alivyoita vile, shangazi akaitikia, na mwanangu, nisamee mama yako mlevi, tena mlevi wa kupindukia. Nimelewa natembea na yumba, lakini mama yako nikasema lazima nimpelekee mwanangu nguo. Sijabeba nguo tu, nimekuletea na kikoi hapa kizito. Ukihisi baridi jifunike mwanangu. Umeshakula? Rahma akajibu ndio, nimeshakula. Shangazi akaingiza mkono wake kwenye mfuko wa sketi akatoa pakiti ya biskuti akamwambia, mwanangu, nimekuletea zawadi. Aya, lete mkono wako nikupe. Rahma akanyosha mkono, shangazi akampa ile pakiti ya biskuti na kumwambia, ulivyokuwa mdogo usiku ukianza kulia basi nilikuwa nakupa hii biskuti unakula unalala. Binti yangu, ukisikia njaa kula eh. Mimi narudi nyumbani. Shangazi akaongea na kuingia kwenye bajaji aliyokuwa amekuja nayo. Licha ya kuwa mlevi ila bado alikuwa anaonyesha upendo kwa binti yake. Ziliingia gari mbili za gharama mno. Wakashuka wanawake wawili kwenye hayo magari, wanawake ambao hawapatani kabisa, wake wa Bwana Juma. Alitangulia mama yake na Maua, alimuita binti yake kisha akampatia begi la nguo zake, akamwambia binti yake kwamba nakupenda. Ndipo akashuka mamake na Fahadi. Alipomtazama mwanae alikuta ana bandage kila mahali, anatembea kwa anachechemea. Akauliza, umemfanyaje mwanangu? Fahadi akiwa hana raha amejinamia. Mlinzi wa mama Fahadi akamwambia, amepigwa na babake. Kwa kosa gani? Mama aliuliza kwa hasira sana. Mlinzi akajibu, amemvunja mtoto mkono. Mama kwa hasira akasema, kuvunja vunja tu mkono kitu gani bwana? Mtoto mwenyewe yatima ndo ambaye ampiga mwanangu hivi. Yuko wapi mtoto aliyevunjwa mkono? Fahadi akamwambia mamake, tulia, lete tu nguo zangu rudi nyumbani. Wakati mama Fahadi akiwa anaongea vile, ndipo Rude akakumbuka akiwa mdogo siku aliyokuwa ametelekezwa na mama yake, akiwa analia anasema kwamba mama usiondoke. Mama yake alimwambia, hapana mwanangu, nisamehe. Rude akiwa mdogo alimshika mama yake kitenge na kung'ang'ania ili asiachiwe, lakini yule mwanamke katili alivuta kitenge kwa nguvu na kumfanya Rude akiwa mdogo adondoke vibaya na kusababisha mkono kuvunjika. Mamake aliondoka pasina kugeuka, mtoto akiwa amevunjika mkono, mvua ikiwa inanyesha, yule mama akamtelekeza mwanae. Rude akamtizama Fahadi kwa uchungu sana. Akataka kupiga hatua ili amfuate, ndipo akasikia sauti. Rude, nguo zako hizi hapa nimekuchukulia, kwani mnalala huku? Ni swali kama muuliza rafiki yake Rude. Ndio tunalala huku. Kisha akazipokea nguo zake. Alipokea na mama Fahadi ndio alikuwa anaingia kwenye gari na kuondoka. Wazazi na marafiki waliokuwa wamewaletea nguo za kubadilisha wakaondoka, ndipo bibi akauliza, Kuna mwanafunzi ambaye hajaletewa nguo? Waliopokea nguo akasema kwamba tumepata. Ndipo sauti ya kicheko ikasikika. Nitaka kushangaa ise, una hasira na Fadi kumbe nawe pia yatima. Huna rafiki? Ni kauli ya Abeli aliongea kwa anacheka, na ndipo Lameki naye akaanza kucheka na kusema, sasa huyu bwege si abaki tu kwenye hiki kituo eh? Fadi naye alipomwona Iqbal akiwa hajaletewa nguo akamwambia, sikia Iqbal, na kwa ajili mimi nimeumia, twende ukanisaidie kuvua nguo zangu eh. Kwa kuwa nguo zangu ni za gharama sana na nimenunua Italy. Ni hizi tu damdamu tu hizi, ila kama ukivaa zitakuvutia sana. Twende basi kunisaidie kuvua nguo eh. Unajua mzee amenitandika ila bado mimi mtoto wake. Vipi ambaye huna baba wala mama? Iqbal akawa amejisikia vibaya sana. Akaondoka eneo lile na kwenda mbali sana. Nusura akajisikia vibaya, akataka kumfuata ila Suraya akamshika mkono na kumwambia kwamba tulia. Vile vile Rahma alimtazama Iqbal akiondoka akajisemea kimoyomoyo, kumbe Iqbal hana ndugu. Basi anakuwa mpweke sana. Wakati huo ni majira ya usiku. Rahma akajisemea, na ili baridi Iqbal atalalaje sasa? Basi wanachuo wale walikuwa wameweka kambi kwenye kituo cha kulea watoto yatima walikuwa moto nje na kuanza kuota. Walikaa makundi makundi huku wakiwa wanapiga hadithi. Glory alimfuata bibi kwake, huyo ndio bibi yake. Akamuuliza, bibi unalala? Bibi akajibu ndio, mimi nalala. Unataka kuniambia jambo? Glory akamjibu hapana, nataka kulala na wewe bibi yangu. Akiwa anaongea vile, Nusura akawa amesimama na shuka akamwambia Glory, sogea huko, huyu bibi yangu bana. Hujasikia alivyosema kama mimi ni mjukuu wake kipenzi? Mimi ndo nalala naye hapa. Leneno likawa limemkaa Glory kwenye ufahamu wake. Kumbe siku hizi huyu bibi ana mapenzi naye. Bibi anampenda Nusura, ndo maana hata kwenye sherehe ya kuzaliwa kwake hakwenda akamtuma Nusura ampelekee zawadi. Glory akaweka chuki na wivu kwa Nusura, akaondoka bila hata kusema neno lolote lile. Usiku ukazidi kuwa mkubwa, wanafunzi walipiga soga hadi wakachoka wakaenda kulala. Majira ya saa 9 za usiku, baridi jembamba likawa limetawala usiku ule. Rahma alihisi kutokuwa na usingizi, akaamka na kutoka nje kwenye hema. Alipotizama aliona kuna mtu alikuwa anachochea moto, kisha akataka kujua ni nani huyo ambaye anachochea moto nyakati za usiku. Alipokaribia akakuta ni Iqbal. Kuna usingizi? Ni swali alilokuwa ameuliza Rahma huku akikaa karibu na moto ili naye pia aote. Iqbal akajibu, sina usingizi. Hayo majani ya nini na hicho kichupa hapo ni cha mafuta? Iqbal akatizama ile majani akasema, wakati naenda hospitalini niliona haya majani ya huu mti. Nikakumbuka uliniambia kwamba mguu wako ulikuwa unakusumbuaga. Na haya majani ni dawa kama nilivyokuwa nimekuambia. Rahma akacheka na kunyosha mguu wake kisha akamwambia, haya tuone kama dawa, haya nigange nione kama mganga. Iqbal akamwambia, inabidi ujikaze maana inauma. Nikishapaka mafuta kwenye haya majani na asogeza karibu na moto. Baada ya majani kupata moto, alafu nabandika kwenye goti lako hapo na kuambia kesho utaamka huna maumivu. Rahma akasema, hata hivyo ikifikaga nyakati za usiku uwaga unauma zaidi, hebu fanya dawa yako nione. Basi Iqbal akapaka majani mafuta kisha akayabandika karibu na moto, na alipopata moto akabandika kwa nguvu kwenye goti la bibi Rahma. Maumivu ya kuchomwa na moto wa mafuta ulimpata vyema mtoto wa kike. Alitaka kupiga ukunga ila akajiziba. Akafanyiwa ile dawa mara tatu. Baada ya hapo Iqbal akamwambia Rahma, unajisikiaje? Kwa upande wa Rahma hakusikia tena baridi, alikuwa anahisi kama mwili wake unachemka. Akiwa amelegea akajilaza begani mwa Iqbal huku akihema kwa kasi. Mwanaume kwa sauti yake akamwambia, pole, na imani kwamba utapona tu, hautatumia tena dawa za kuchua. Rahma akawa na hema, akainua macho yake na kumtizama Iqbal. Kulikuwa na mwanga hafifu wa moto, ila bibi akaona sura ya Iqbal akamuuliza, ni kweli napona Iqbal? Nahisi mwili kukosa nguvu. Mwanaume akamvutia kifuani mtoto wa kike huku akiwa anamtizama kwenye lips. Iqbal akameza funda la mate, moyo wake ulikuwa unamwenda kasi sana. Rahma alivyotizama vile ndo kabisa akazidi kulegea na kufumba macho yake kabisa. Tukirudi upande liliko hema ambako Rahma aliamka, ndipo Solea akashtuka usingizini alipotizama hamuoni rafiki yake Rahma. Akasimama na kusema, amkeni, Rahma amepotea. Suraya akawaamsha mabinti wenzake Maua, Groli na Joa, wakatoka ili kwenda kutoa taarifa kwa bibi kwamba Rahma hayupo. Vile vile kwenye hema la wanaume, Rudi alihisi kukosa usingizi akiwa anagaragara. Alikumbuka kuna siku walikuwa kuna Rahma, alipomuuliza goti lako uwaga linakusumbua muda gani? Rahma akamwambia kwamba hasa nyakati za usiku ukiwa na baridi uwaga linauma sana.
Rude anampenda sana Rahma na alikuwa amenunua dawa ya kuchua. Alivyokumbuka vile akaamka na kuichukua ile dawa ili kumpelekea Rahma akachue usiku, akiamini kwamba anasikia maumivu makali. Pia kwa Lameki naye alivyokuwa hospitalini alimuuliza Rahma mbona kama anachechemea. Rahma akamwambia kwamba kuna baridi hasa nyakati za usiku, ili goti waga linauma sana. Basi Lameki naye alijiongeza pale pale hospitalini akawa amenunua dawa naye akaamka na kuichukua ili ampelekee Rahma. Rude na Lameki wakatoka kwenye hema lao, kila mmoja ana lengo la kumpelekea Rahma dawa. Rude akamuuliza Lameki, unaenda wapi usiku? Lameki akamjibu, ni siri yangu. Kwani na wewe unaenda wapi? Rude naye akajibu kwamba ni siri yangu. Walivyotoka tu wakakuta watoto wa kike akina Sulaia, Maua na wanawake wengine walikuwa wametoka ili wakatoe taarifa Rahma amepotea. Walipotoka nje ndipo akaona Iqbal akiwa amemuinamia Rahma huku akihangaika na jambo fulani hivi. Akina Maua wakawa wamefika pamoja na akina Rude na Lamek. Oya, unafanya nini sasa hivi na mtoto wa kike hapo? Lamek akatoa tochi na kumulika, alishangaa kuona Rahma akiwa amelala chini huku akiwa hajitambui. Lamek akamulika miguu ya Rahma ilikuwa imepakwa mafuta. Lamek akamtikisa Rahma, mtoto wa kike alikuwa amepoteza fahamu kabisa. Lamek alipomtizama Iqbal akamulika kwenye mikono yake, akashangaa kuona alikuwa ameshikilia chupa ya mafuta ya mgando. Lamek akasema, huyu jamaa amemlawiti Rahma hadi amepoteza fahamu. Tizama mikono yake imejaa mafuta na ana chupa ya mafuta. Haya mafuta kazi yake ni nini? Watu wote wakawa wamemtizama Iqbal. Sauti ya kikohozi ilisikika na kuwafanya waliokuwa eneo lile wamchungulie Rahma. Rahma, Rahma mzima? Aliita Suraia baada ya Rahma kukohoa huku akiwa anajiandaa kuamka. Rahma akaweka mkono wake usoni akakinga mwanga mkali wa tochi ambao Lamek alikuwa amemulika. Mbona mnanimulika, kuna shida gani? Ni swali ambalo alikuwa ameuliza Rahma huku akiwa anajiandaa kuamka. Rahma, tueleze ukweli, huyu mpuuzi amekufanyia kitu kibaya? Tuambie, amekuwekea dawa za usingizi kisha akakuingilia kimwili, si ndio? Ni swali kama ameuliza Lamek huku akiwa anaonekana kuchuchumaa. Hapana, hajafanya kitu chochote kile. Ndipo Rahma akanyosha mguu wake na kuambia, alikuwa ananitibu mguu wangu hapa. Rahma kaamka huku akiwa anatikisa kichwa chake akihisi kusikia kizunguzungu hivi. Lamek akamtikisa Rahma na kumwambia, zinduka wewe, sema kakufanyia kitu gani huyu? Rahma akamwambia Lamek, hebu tizama majani, tizama na goti langu hapa. Alikuwa ananitibu, kwa hiyo huniamini au? Lamek akamgeukia Iqbal na kumwambia, umemuingilia kimwili? Iqbal akajibu, kama nimemuingilia kimwili utanifanyaje labda? Rude pia akamkaba Iqbal na kumwambia, we mpuzi, unasemaje? Ni kweli umemuingilia kimwili? Iqbal akamjibu, kama nimemuingilia kimwili utanifanyaje? Ile jibu likamfanya Rude kukasirika. Tambua na yeye pia anampenda Rahma na akanyoa mkono wake ili ampige. Ndipo sauti ikasikika ikisema, mnataka kupigana nini labda? Mimi ndo mlinzi wa eneo hili. Huyu kijana alikuwa anamkanda, sijui anamfanyaje huyu binti goti lake hapo. Alivyomaliza huyu binti aliishiwa nguvu, ndipo akamlaza chini. Mnataka kubishana nini sasa? Lameki akamtizama mlinzi na kumuuliza, umepewa shilingi ngapi ili useme uongo? Sema shilingi ngapi umekupa? Mlinzi alipoona Lameki anamkoromea, akapiga hatua akamfuata Lameki. Kiukweli mwili wa mlinzi ni mkubwa na alionekanika kuwa mwenye nguvu, yani akikupiga na mkono wake tu kama una afya ya mashaka basi unazimika milele. Lameki akaona hisia, hapana. Hapana, naweza nikazimishwa hapa. Akamwambia, samahani, nataka kujua tu maana huyu binti mimi nampenda. Kisha akamgeukia Rahma, achana na dawa za huyu fara huyu. Nimekuletea dawa ya kuchua hapa, twende nikakuchua ile goti lako. Mwanaume akamshika mkono Rahma, ndipo Rude naye akamshika mkono Rahma, naye akatoa dawa na kusema, twende nikakuwekee dawa kwenye goti lako hii hapa. Rude alionyesha ile dawa, Lameki naye akaonyesha dawa na ndipo Maua akaona wivu. Ina maana kwamba wanaume wako sasa hivi wanamfuata Rahma na wanamjali yeye, si ndio? Yaani hawamfikiri hata kidogo. Akakumbuka mwanzo Rude alikuwa akimsumbua kila mara anampenda na yeye amehamisha upendo kwa Rahma tayari. Maua akaondoka kwa hasira na kwenda kulala. Akawacha Rude na Lameki wakiwa wanagombania Rahma. Ikbali alipoona kwamba wanazozana ndipo akashika kikoi cha Rahma na kumwambia, hiki kikoi unaweza kuniazima nikajifunike usiku wa leo? Rahma kabla hajajibu Lameki akakikwapua na kusema kwamba hapana, hiki naenda kujifunika mimi. Rude naye akakichukua na kusema kwamba hapana, hiki Rahma ataenda kujifunika mwenyewe. Ikbali alipoona ule ugomvi akajiondoa tu pale na kwenda kulala. Rahma alitamani ampe hicho kikoi ila alishindwa kutokana na wanafunzi wenzake wangeanza kumwongelea vibaya.
Alisema moyoni, jamani, Iqbal hajaletewa hata nguo za kubadilisha. Wakati akiwa anawaza vile, ndipo Iqbal akaingia kwenye hema. Rahma akamwambia Rude na Lamek, jamani, kwa sasa hivi sihitaji dawa. Nataka nione hii dawa aliyoniwekea Iqbal itafanya kazi. Dawa gani hiyo Rahma? Ebu achana na imani potofu. Shika hii hapa dawa, aliongea Lamek huku akiwa anampa Rahma ile dawa. Lakini mtoto wa kike akawajibu, kama sitopona kesho nitatumia dawa zenu, hebu naomba mniache nikalale. Lameki akamnyanyua Rahma na kumwambia, mtoto mzuri kama wewe umeumia, hutaki kabisa kutembea, ngoja mimi nikupeleke hadi kwenye hema lenu kule. Basi akamchukua na kumpeleka. Basi watu wote wakalala. Suraya akamgeukia Rahma akamuuliza, niambie ni dawa gani ambayo umepewa na Iqbal? Aliongea kwa sauti ya chini, ndipo Rahma akageuka na kumwambia, Suraya, hebu niache nilale, nimechoka. Suraya akatabasamu na kujisemea kimoyomoyo, Rahma, nilikwambia utampenda tu Iqbal. Kisha akajifunika na kulala. Asubuhi palikopambazuka, wanachuo waliamka kwenye mahema yao, walimkuta bibi akiwa ameshaamka yuko na Nusura. Glory alipokuwa ametoka kwenye hema lake akakuta Nusura akiwa anamnong'oneza bibi jambo fulani hivi, akumfanya azidi kukasirika. Glory alizidi kujisemea, we Nusura, nitakuonyesha. Bibi aliwaambia wanachuo, tunaenda kwenye kituo kingine cha wazee, kwa hiyo nawaomba muwe na heshima, ukarimu vile vile. Mtu akishazeeka uwaga wanasema kwamba anakuwa kama mtoto. Naomba muweze kuwaelewa wazee. Atakapokuuliza swali basi mjibu, atakapokuomba msaada basi msikilize, sawa eh? Wanachuo wakaitikia ndio, tumekuelewa. Safari kaanza kuelekea kilipo kituo cha wazee. Wakiwa njiani, Lameki akamfuata Rahma akamuuliza, vipi kuhusu mguu wako? Rahma akajibu kwamba umepona, sisikii hata maumivu. Lakini Rahma alionekanika kuangaza macho kama vile kuna mtu alikuwa anamtafuta. Fada akauliza, jamani, mbona tumepungua? Iqbali ameenda wapi? Kudra akasema, niliona amewahi kuamka, sijui atakuwa ameelekea wapi. Makalista akadakia na kusema ameenda hospitali kumwona yule mtoto ambaye alivunjika mkono. Fadi akacheka na kusema, hiyo ni kawaida ya yatima kwa yatima, yani wanaoneana huruma sana ise na kujaliana, achana naye. Kwa upande wa Maua alimsogelea Rude wakati huo akiwa anatembea kwa miguu, hamna kupanda gari, ndivyo bibi alivyokuwa amemwambia. Unampenda Rahma? Ni swali ambalo kama ameuliza Maua huku akiwa anamwangalia Rude. Sina hakika kama nampenda ila navutiwa nikiwa nipo karibu naye. Alijibu Rude huku akionekanika kumtizama Rahma ambaye alikuwa yuko mbele yake. Maua akaendelea kuuliza swali. Vipi kuhusu mimi, bado unanipenda? Rude akashika rasta zake na kuzitupia mgongoni kisha akajibu, sina hakika kama nakupenda kama mwanzo. Je, nikikwambia kwamba nakupenda utanikubalia hisia zangu? Maua akanyamaza kwa muda na kujibu, hata mimi sina uhakika kama nitakukubalia, lakini kamba na Rahma, mimi sipendi kabisa huo ukaribu. Hey, una wivu? Ni swali alikuwa ameuliza Rude na kumfanya Maua akae kimya pasina kutoa jibu. Kwa upande wa Makarista naye akajisogeza kwa Glory na kumsalimia. Mambo poa, ulisema naitwa nani? Naitwa Makarista. Glory akamtizama Makarista na kumuuliza, je, unanipenda? Ile swali lilimfanya Makarista ajibu kwa haraka sana, ndio, nakupenda mara 1000. Uko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yangu mimi? Ni swali alikuwa ameuliza Glory akiwa anamtizama Nusura ambaye alikuwa ametangulia, bado alikuwa na hasira na Nusura. Makarista akajibu, ndio, niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako. Ile jibu likamfanya Glory amtizame Makalista kwa muda na ndipo sauti ikasikia ikimwambia, Glory, tazama hii picha tuliyopiga kwenye sherehe yako ya kuzaliwa ni nzuri. Alikuwa rafiki yake Joe ambaye alikuwa amemuita na kumuonesha hiyo picha. Tukirudi kwenye maeneo ya kampuni ya COP, siku hiyo ilikuwa na furaha sana hasa kwa wafanyakazi. Kwa hiyo kampuni, kila aliyekuwa ameingia katika kampuni hiyo alikutana na bahasha yenye jina lake. Yaani wafanyakazi wote hadi wanaofanya usafi eneo lile la kampuni walipata bahasha, na kila aliyekuwa anafungua bahasha alikutana na kibunda cha pesa. Ilikuwa ni furaha sana. Oya leo bosi katukumbuka, naona katupa pesa za bonus. Ni sauti ya mfanyakazi mmoja aliyekuwa amesimama na kuzungumza vile. Kijana mmoja aliyepokeza kauliza, mbona bosi ametugawia pesa nyingi sana asubuhi asubuhi, kuna nini? Au ndo tunafukuzwa kazi? Yule mfanyakazi wa mapokezi akasema, nimeletewa box hapa la bahasha, nikaambiwa kwamba nizigawe kwa wafanyakazi na kila bahasha ina jina lake. Naona leo bosi Juma ameamua kutugawia pesa asubuhi asubuhi. Hazikupita dakika nyingi ndipo bwana Juma akawa anaingia ofisini. Kitendo cha kuingia tu alikuta wafanyakazi wote wakiwa wameshikilia bahasha huku wakiwa wanamsalimia na kusema asante sana bosi kwa zawadi tumepokea. Juma akataka kuuliza zawadi gani, maana sio yeye ambaye alikuwa ametoa hizo zawadi. Alipowatizama wafanyakazi aliona kwamba bahasha ndogo ambapo kwa ndani kulikuwa kuna hela. Juma akajisemea mmiliki halali ndo amewapa hizi pesa. Hakutaka asijulikane kwamba sio aliyekuwa ametoa hizo pesa, akaamua kuzuga.
Juma akatabasamu kinafiki huku roho yake mbaya ikiwa inamsuta mno. Akasema, haya, fanyeni kazi na kila mmoja aende kwenye nafasi yake. Wafanyakazi wakiwa wanafurahi wakajibu, asante bosi. Juma kwa hasira akiwa amekunja uso akaenda moja kwa moja hadi ofisini kwake, lakini siku hiyo hakukuta barua kama jinsi mmiliki alivyokuwaga akimtumia barua. Juma akachukua simu na kumpigia Hussein kisha akamwambia, yaani bado hujapata wanafunzi wa chuo waliopewa kadi? Upande wa pili Hussein akajibu, tulishazipendeza na tushajua waliko. Wako watatu na wanafunzi wamepata taarifa kwamba wameenda kwenye kituo cha kuangalia wazee. Hivyo bosi, tunaenda kuwakamata huko huko. Juma akasema, hakikisha kwamba vijana wengi waje kupiga doria kwenye kampuni, inawezekana kwamba muda wote huyu mmiliki akaleta barua hapa. Hivyo waambie vijana wako wakiona mtu yoyote anampa mtu barua karibu na kampuni, kamateni. Fanya upesi tumkamate. Juma alipomaliza kuongea ndipo aliposikia mlango ukiwa unagongwa na kumruhusu aliyekuwa anagonga ingie. Aliweza kuingia msaidizi akiwa amemletea juisi ya matunda asubuhi asubuhi. Juma alichukua ile juisi na kuinywa yote kisha akaweka glasi kwenye meza. Juma akamuuliza msaidizi wake, kwenye bahasha yako umepata shilingi ngapi? Msaidizi aliinama ili kuchukua glasi kisha akajibu, kila mtu amepata shilingi 500,000. Nakushukuru sana bosi. Juma kutajua vile alihisi mwili wake kuwaka moto. Akamwambia msaidizi, sawa, fanya kazi yako vyema kabisa. Kisha akajisemea kwenye nafsi yake, yaani huyu mmiliki angenikabidhi hizo pesa mimi nigawe kila mfanyakazi, yaani ningempa shilingi 20,000 tu, yaani ningebakiwa na pesa nyingi sana. Juma bado alikuwa na tamaa, hata hicho alichokuwa amepewa na mmiliki alikuwa anakitamani. Muda wa kupata kifungua kinywa siku ya wafanyakazi walikuwa na furaha mno. Walitoka na kwenda kutafuta kifungua kinywa kizuri sana kutokana na pesa alizokuwa amepata siku hiyo. Hamna mfanyakazi alitamani kula miogo wala vitumbua vigumu vya Mama Rebeka vilivyokuwa vimejaa mafuta. Siku hiyo wafanyakazi walienda kula kwenye migawa mizuri kabisa yenye hadhi. Ukizingatia wanafanya kazi kwenye kampuni kubwa, basi walianza kulinga kweli kweli. Siku hiyo alipita Babu Gwai akiwa anauza machungwa kwenye mkokoteni wake. Alipitisha kwenye hilo jengo akiamini huenda atapata mteja, lakini siku hiyo alishangaa kupitwa, hamna mtu ambaye alimuungisha. Kuna kundi la vijana saba, mmoja alisema, si tule machungwa basi, huyu mzee anakuaga na machungwa mazuri sana. Kijana mmoja aitwaye Daniel akasogea kwa mzee Gwai akauliza, mzee, unauza machungwa bei gani? Babu akiwa anamenya chungwa akawaambia, chungwa 100 100, karibuni. Daniel akatazama ile machungwa na kuyanyari akasema, babu we, jitahidi basi usafi, uzako chafu aise, machungwa mabaya, afu mna shilingi 10,000 10,000, ningekuwa na 100 100 ningekuungisha. Wale vijana wote saba wakaondoka na kwenda kununua epo kwenye duka moja hivi ambalo walikuwa wanauza karibu. Waliamua kununua epo moja kwa shilingi 1,000. Walikuja mabinti wengine wakiwa wamejipodoa kweli kweli aise. Binti moja alikuwa anaitwa Mayasa. Akatoa pochi yake na kuifungua mbele ya mzee Gwai. Kulikuwa na noti za shilingi 10,000 10,000 ndio zilikuwa zimejipangana huko. Ndio mwanadada akatizama machungwa ya babu akamwambia, ah, kumbe unauza machungwa. Nilijua kwamba ni maepo bwana. Mimi napenda epo. Eh? Kwani haya machungwa unauzaje kwani? Eh? Nikuungishe. Babu akasema 100 100 tu bosi wangu. Babu amefanya kuwapamba hadi majina anaoita mabosi zake. Mayasa alikuwa amesuka nywele za kudondoka mgongoni akasema, ah, babu, siku nyingine bwana, mie boss lady sina pesa ndogo ndogo bwana. Babu akajibu, sawa bosi, siku nyingine. Alipita mama mmoja hivi mpita njia tu, alikuwa na mtoto mdogo mgongoni. Katoto kalikuwa analia chungwa, mama chungwa. Yule mwanamke akampiga mtoto akiwa mgongoni na kumwambia, wewe nyamaza, mimi sina hela hapa. Acha kulia vitu barabarani. Lakini babu alikuwa ameshikilia chungwa ambalo alikuwa amelimenya. Lipo yule mtoto alikuwa anatamani chungwa, basi akalikata na kumpa yule mtoto aliyebeba mgongoni. Yule mama akasema, babu, hapana, usimpe mimi, sina pesa ya kulipa. Babu akatabasamu na kusema, usijali, wacha nimpe mjukuu wangu, usinilipe. Yule mtoto alipewa chungwa na babu akafurahi, kisha babu akampa chungwa jingine yule mama. Kiukweli mama alifurahi na kumwomba babu asimame hapo kwenye biashara yake apumzike, maana amembeba mtoto muda mrefu sana, hivyo bega lilikuwa limechoka. Babu akamruhusu yule mwanamke akakaa hapo karibu na biashara yake. Vile vile wafanyakazi wa kampuni baada ya kwenda kupata kifungua kinywa cha hadhi yao kutokana na kiasi cha pesa kinachosema kwenye mifuko yao, walirudi kazini wakiwa wanajichokonoa meno na stiki, huku wengine wakiwa na msifu Juma kwa kuwapa pesa nyingi kiasi hicho. Juma wakati anatoka ofisini anaenda kukutana na wafanyabiashara. Alivyokuwa ametoka nje ya jengo la kampuni alikutana mkokoteni wa mzee Gwai akiwa amepaki pale anauza machungwa. Juma aliita walinzi.
Hebu pasua mkokoteni, nishasema kwamba sitaki kuona biashara hapa kwenye hii barabara. Watu wakizeka sijui wanakuaga na akili gani jamani. Halafu mzee, unajua hata gharama za hili jengo wewe, eh? Babu akasema nisamee, naondoka sasa hivi. Ile babu anajidanganya kwamba anyoe mkokoteni wake wenye machungwa, ndipo walinzi wakausukuma ule mkokoteni na machungwa yote yakasambaratika. Walinzi waliuvunja vunja mkokoteni na kumpa onyo mzee Gwai asirudi tena eneo lile. Juma alipohakikisha mkokoteni umesambaratishwa akaingia kwenye gari lake na kuondoka. Wafanyakazi walitoka nje kushuhudia machungwa yaliyokuwa yamesambaa eneo lile. Yule mwenye mtoto aliwaomba wafanyakazi wa ile kampuni, jamani, msaidieni babu wa watu kuokota machungwa yake. Ndipo wafanyakazi walianza kuondoka na kurudi kazini, kila mmoja akisema jambo lake. Yaani mimi nilivyoshiba hivi nianze kuinama kuokota machungwa, kipi ambacho nimekosa kama pesa ninayo, eh? Aliongea kijana mmoja na kuondoka. Vijana wengine wakasema, babu we, ushazeeka, hebu acha kuja kuja hapa bwana. Ningelikuwa sijashiba supu ningekusaidia sasa. Yaani nimeshiba kuinama siwezi yani. Basi babu alihangaika kuokota machungwa yake, alipomaliza akayatia kwenye loba lake akaondoka nayo. Japo yalikuwa mazito kutokana na umri wake kuwa mkubwa, basi mengine aliyagawa na yaliyobaki akaamua kurudi nayo nyumbani. Tukirudi upande wa pili kwenye hospitali ambayo yule mtoto alikuwa amepelekwa, siku hiyo mtoto aliruhusiwa. Ikbali alipomchukua mtoto ndipo kuna nesi mmoja hivyo akawa amemfuata. We kaka, kuna mzigo wako huu hapa. Ikbali alipogeuka na kutazama mzigo alikuta ilikuwa ni Naam. Hapo ni mwisho msikilizaji wa sehemu hii hapa ya 7 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Kivuli cha Mmiliki, yani Shadow of the Owner. Mimi na wewe tukutane tena katika sehemu inayokuja. Itakuwa ni sehemu ya 8 kujua hasa nini ambacho kiliendelea katika simulizi hii tamu kweli kweli. Unahisi nani ambaye ni mmiliki wa hii kampuni? Mmiliki wa chuo? Unafikiri ni nani labda? Basi dondosha comment yako hapo chini tupate kujua wewe unamuwazia nani kwamba ndo mmiliki wa hii kampuni. Mimi namuhisi babu ujue. Kwa sababu mara mwisho alikuja hapa kwenye kampuni akawa anasikia kwamba watu wanalalamika kwamba malipo kidogo na nini namna gani vipi. Alafu mara papo watu wamekutana na bahasha 500,000. Alafu leo watu wameshiba wanampiga teke babu. Lakini sawa, tukutane katika sehemu ijayo tutajua nini kiliendelea. Mimi director wenu Simulizi Mix ndo hapa ndani ya SMX hapo naipata mpaka mwisho kabisa, kuanzia sehemu zinazofuata mpaka mwishoni kabisa. Huu ni msimu wa kwanza, tutakuwa na msimu wa pili pia. Kwa sababu mambo yamekuwa mengi, muda umekuwa mchache, na tutaendelea kuburudika na simulizi inayonoga kweli kweli. Endelea na mimi. Endelea na mimi katika sehemu ya 8. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu tamu iitwayo Kivuli cha Mmiliki. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 7 ni pale ambapo tulikuwa tumerudi upande wa hospitali ambapo yule mtoto alikuwa amepelekwa. Na sikio mtoto aliruhusiwa. Ikbali akawa amemchukua mtoto na ndipo kuna nesi mmoja hivi akawa amemfuata. We kaka, kuna mzigo wako huu hapa. Ikbali aligeuka na kutizama huo mzigo. Ulikuwa ni mzigo gani? Basi tutajua msikilizaji katika sehemu ya 8. Mimi hapa, mimi Director Owen na mtunzi wa simulizi hii ni Mogi Shine. Na unaipata simulizi hii na nyingine nyingi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Na kama unataka kuipata bila kusubiri, basi ingia pale Play Store, download application inaitwa SMX app. Lakini ukitaka kupata kwa haraka zaidi ni ndani ya Simulizi Mix app, pia inapatikana pale Play Store. Endelea kuwa na mimi msikilizaji, na kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062012 kujipatia simulizi kwa haraka kutoka hapa Simulizi Mix. Tuende pamoja kujua nini kilijiri hasa katika sehemu ya 8 ya simulizi Kivuli cha Mmiliki, yani Shadow of the Owner. Ikbali aligeuka na kutizama huo mzigo, alikuta ni begi lake la nguo. Ikbali akauliza, nani ambaye ameleta ile begi? Nesa akasema kuna mama mmoja hivi ameleta na kusema kwamba nikukabidhi. Pia Bibi Fatia ameniambia kwamba unyoshe na hii barabara hapa kwa mbele utaona geti kubwa, utagonga hapo utafunguliwa, kuna wenzako wako huko.
Ikbali kutaka kudadisi aliangalia begi lake na kusema, huyu atakuwa ni mamake Makarista tu, kwa kuwa amepanga kwake, hata funguo nyingine ya chumba chake anayo. Vile vile jana alikuja alipokuwa amemletea nguo Makarista. Alimwambia kwamba sikujua kama na wewe pia upo huku. Ikbali alipokumbuka vile akajisemea, asante sana Makarista. Kisha akaondoka na kwenda alikokuwa ameelekezwa. Akiwa njiani, Ikbali akamwambia yule mtoto, haya, panda mgongoni nikubebe. Wakati huo mwanaume alikuwa amechuchumaa. Yule mtoto akajibu, naweza kutembea tu, ni mkono tu ndo ambao umeumia, ila kutembea naweza. Ikbal akamwambia, najua kwamba unaweza kutembea ila nataka nikubebe. Basi yule mtoto akapanda kwenye mgongo wa mwanaume kisha akambeba huku mkononi akiwa ameshikilia begi lake. Yule mtoto akauliza, kwa hiyo mtu akiwa na ndugu waga wanabebwa mgongoni? Ikbal akajibu, ndio, waga wanabebwa mgongoni. Pia ukibebwa mgongoni na mtu waga anakufanya kupunguza mawazo na kukufanya uwaze labda wewe sio mzito sana, ama unaanza kuwaza mtu aliyekubeba yeye hawezi kuchoka. Basi hii njia ya kumbeba mtu kwenye mawazo humsaidia mtu kumtoa kwenye mawazo ya maumivu na kuwaza vitu visivyomuumiza. Mtoto akauliza, ina maana mimi sio mzito? Ikbal akamwambia, wewe sio mzito, ila kwa sasa hivi una mawazo na kuona mzito. Yule mtoto akacheka na kuuliza tena, nina mawazo gani? Ikbal akamwambia, najua kwamba unawaza unarudi kwenye kile kituo ambako wako wenzako na wewe hutaki kurudi huko, unatamani kwamba uondoke kwenye hicho kituo. Mtoto akauliza, umejuaje? Ikbal akamwambia, nilipotizama mikono yako niliona makovu, hata kwenye miguu pia una makovu. Inaonyesha kwamba wago unapigwa sana na kuumizwa na wenzako, si ndio au nimekosea? Mtoto akajibu, ni kweli. Nikuulize swali? Mtoto akaendelea kumuuliza Ikbal, naweza kuondoka na wewe nisirudi kwenye kile kituo cha yatima? Ikbal kabla hajamjibu yule mtoto akawa alishafika eneo ambalo alikuwa ameelekezwa na kufunguliwa geti. Ikbal alipoingia alikuta kina Fahadi, Makarista, Abel na Kudra alikuwa amelala kwenye majani. Alipotazama eneo lile lilikuwa ni kubwa mno. Baadhi ya wanachuo walikuwa wakiendelea na kazi. Kuna wapo ambao walikuwa wanapika na wengine walikuwa wamekaa na wazee wakiwa wanawasaidia mambo madogo madogo kama vile kwenda kuota jua na vitu kama hivyo. Ikbali akamshusha mtoto na kumwambia, nenda kwa wale wasichana pale kakae nao. Ikbali alimwelekeza mtoto na ndipo Makarista akasogea na kumuuliza, nani ambaye amekuletea nguo zako? Ikbali akasema, mamako ndo ameniletea nguo zangu. Makarista akasema, mamangu? Mamangu hayupo nyumbani toka jana. Aliponiletea nguo zangu alipigiwa simu na mjomba kwamba naumwa, ameenda huko jana na hajarudi nyumbani. Na pia muda sio mrefu hapa nimeongea naye bado yupo huko. Ikbali alivyoambiwa vile akaangalia kwenye begi lake kulikuwa na nguo zake. Ni nani ambaye amemletea nguo? Ikbali akawa anajiuliza pasina kupata jibu. Ikbali akauliza, "Oya Makarista, Bifatia yupo?" Makarista akajibu, huyo bibi amepigiwa simu ameondoka haraka haraka tu na kusema kwamba atachelewa kurudi. Huoni hapa kwamba watu wamelala wafanye chochote kile. Ikubali akawa anaelekea alikokuwa amekaa Rahma, Surai na Suraya. Alitaka kuuliza swali fulani hivi. Wakati akiwa anaelekea kwa kina Rahma, ndipo geti likawa limefunguliwa. Zikaingia njemba sita zikiwa zinaongozwa na Hussein. Hussein alikuwa ameshikilia picha tatu ambazo zinaonyesha sura vyema za kina Rahma, Suraya na Iqbal. Hussein akasema, jamani, kamateni watu hawa ambao wako kwenye hizi picha. Hao ndio waliopewa kadi na mmiliki halali wa kampuni. Tukirudi upande wa kampuni ya COP, karibu na barabarani kuna gari ambalo ndani walikuwepo watu wawili ambao inaonyesha umri wao ulikuwa umeshakuwa mkubwa, yani wamezeeka. Ndani ya ile gari dereva ambaye alikuwa anawaendesha wale wazee akashusha vioo vya gari na ndipo bibi mmoja akaita, "Wewe kijana, unafanya kazi kwenye kampuni?" Yule kijana akajibu, ndio anafanya kazi huko. Yule bibi akatoa bahasha yenye barua ndani yake akamwambia yule kijana, "Shika hii barua, hakikisha kwamba inafika kwa mhusika, sawa?" Yule kijana baada ya kuipokea ile barua akasoma jina la mtu ambaye anatakiwa ampatie ile barua. Jina lilikuwa ni Juma. Yule kijana kabla hajapiga hatua aondoke akamtizama yule bibi ambaye alikuwa amempa barua, alionekanika ni wa makamu sana. Na pembeni alikuwepo babu ambaye naye alionekanika kwamba ni wa makamu. Lakini Juma alishatoa taarifa vijana wafanye doria kuzunguka eneo ambalo watakapomuona mtu anampa bahasha mtu yeyote yule wamkamate. Vijana wa Juma wakalizunguka lile gari kisha wakafungua milango na kuambia wale wazee watoke kwa usalama wao. Wakati huo Juma naye alikuwa anarudi ofisini, alisikia akiitwa, "Bosi, bosi, tayari mmiliki tushamkamata. Yule pale kwenye gari alikuwa anampa bahasha hii hapa akuletee." Juma alipoitazama ile bahasha na kuona mwandiko ambao ulikuwa umeandikwa jina lake, akasogea ambako hao wazee walikuwa wamekamatwa huku akijisemea, yaani kuanzia leo nitatangaza mimi ndo mmiliki halali wa kampuni. Juma akasogea kwenye lile gari kwa furaha kweli kweli, Huku akiamini kwamba ndoto yake inaenda kutimia. Alisogea kwenye lile gari ambalo lilikuwa limefunguliwa milango na kuzingirwa na vijana wake. Juma alipowatizama wale watu akajionea vichwa vyao vikiwa na mvi, akazidi kutabasamu. Ile amesogea karibu kabisa akasikia sauti kimuuliza, Juma, kuna nini? Mbona hawa vijana wanatuzuia sisi kuondoka? Ni sauti aliyokuwa ameongea bibi ambaye walikuwa wamemzuia wakiamini kwamba huenda huyo ndo mmiliki halali wa kampuni. Juma alivyowatizama wale wazee nyuso zao, Juma akiwa haamini akatizama tena ile barua ambayo alikuwa amepewa, kisha akawatizama wale wazee tena. Juma akazidi kuchanganyikiwa, akamwambia vijana wake, kwa nini mnamzuia bibi, hamumjui? Jamani, shikamo Bibi Yusra na babu hapo. Juma akawasalimia kwa unyenyekevu huku akionekanika mwenye aibu. Ni watu ambao anawajua na ni matajiri wakubwa kwenye nchi, ila kwa sasa hivi wameshazeeka na kuirithisha kampuni yao kwa mtoto wao Yusra. Wana kampuni kubwa nchini na ndio wanaoongoza kwa utajiri. Juma akawa mpole, akainamisha kichwa chini akauliza, jamani, na umri wenu hapa, kipi ambacho kimewaleta huku? Bibi Yusra akajibu, tumekuletea barua ya mwaliko, tunasherehekea miaka 49 kwenye ndoa yetu. Juma akaonyesha tabasamu na kuwajibu, hongereni sana ise. Na hakikisha kwenye hiyo sherehe nitakuja. Huku Juma akiwa anamtizama dereva na kumwambia, dereva, wapeleke babu na bibi nyumbani salama eh. Wakati huo vijana wake wakaachia njia, dereva aliwasha gari na kuondoka na kufanya Bibi Yusra na babu wasielewe nini kinaendelea na kwa nini walikuwa wamezuiliwa. Juma aliwatazama vijana wake kwa hasira sana. Wamemkamata mtu ambaye sio yeye anamtaka. Akauliza kwa hasira, ina maana kwamba ninyi hamumjui Bibi Yusra nyinyi? Yaani kila siku anaandikwa kwenye magazeti na kwenye runinga, hamumjui? Vijana wakatikisa kichwa na kujibu kwamba tunamjua, lakini wewe ulisema kwamba tumkamate mtu yote ambaye anamkabidhi mtu barua. Juma akiwa amekusanya wale vijana wake na kuwapa lawama baada tu ya kumkamata Bibi Yusra. Akiwa anagomba ndipo sauti ya mfanyakazi wake ikasikika ikisema, bosi, kuna hii barua mama mmoja hivi amenipa, amesema kwamba nikuletee bosi, pia akasema kwamba ni ya muhimu sana hii hapa. Juma akanyosha mkono na kuchukua ile bahasha alipoitizama, kisha akatizama na barua ambayo alikuwa amepewa na Bibi Yusra, zilikuwa ziko tofauti sana. Barua sasa hivi aliyokuwa amepewa ndio barua halisi ya mmiliki. Alipotizama mwandiko ulikuwa ni tofauti. Juma akamwita yule mfanyakazi, hii barua umepewa muda gani? Aliuliza lile swali huku akiwa amemkodolea macho yule mfanyakazi wa kwenye kampuni yake. Kijana akajibu, sio muda mrefu nimepatiwa wakati ukiwa unaongea na yule bibi kwenye gari pale. Juma akazidi kukuta kichwa, akizidi kuchanganyikiwa. Mmiliki anaonyesha kwamba muda wote anamtizama. Basi akamwambia yule kijana, aya, rudi kazini. Ndipo akamwambia vijana wake, kuweni makini, mnaacha kukamata tu muhusika, mnakamata Bi Yusra kweli? Akatikisa kichwa na kuingia kwenye jengo la kampuni moja kwa moja hadi kwenye ofisi yake. Alipokaa kwenye kiti akafungua ile barua na kuisoma. Kwako Juma, pole na majukumu na hongera kwa uendeshaji wa kampuni. Hii kampuni ipo kwa ajili ya watu. Hivyo naomba uwapandishe wafanyakazi wote mishahara. Nipo muda wote na kuangalia. Juma alisoma ile barua na kuikunja kunja kwa hasira, akajiuliza huyu mmiliki anamfuatilia kivipi yani? Mbona hajawahi kabisa kumuona? Juma akatoka na kwenda kwa wafanyakazi. Kila akimtizama mfanyakazi anahisi labda huyu ni mpelelezi, labda huyu, kila anayemuona kwake anaona kabisa ni mpelelezi, labda ni yupi ndio ambaye anapeleka habari kwa mmiliki. Juma ameshabadilisha wafanyakazi wote na kuweka wapya na kuhisi kwamba hatoweza kufuatiliwa tena, ila imekuwa ni ngumu. Bado anaendelea kupokea barua na kupewa mwongozo wa kuongoza kampuni ile. Hali ikazidi kumsumbua kichwa Bwana Juma. Tukirudi maeneo waliko wanachuo kwenye kituo cha kuwalelea wazee, Hussein naye kabla ya kuingia kwenye eneo lile alipokuwa ametaka kuwakamata kina Iqbal, alipigiwa simu na vijana wake kumwambia kwamba tayari wameshamkamata mmiliki, hivyo wagaili tu kuwakamata kina Iqbal. Walitoka kwenye eneo lile na kutaka kuondoka. Rameki anamjua vizuri Hussein, alivyomuona akamfuata. Za siku nyingi. Rameki alimsalimia vile wakiwa wako nje ya eneo la kuwatizama wazee. Hussein akamwambia, naona umesoma nje ya nchi, umekuwa na kiburi, unashindwa hata kunisalimia shikamoo. Au haukumbuki kwamba mimi ndo nilifanya mpango ukaenda kusoma nje ya nchi wewe? Rameki akatabasamu na kusema, wewe hukufanya mpango kwa nia ya mimi kwenda kujifunza nje ya nchi, ila ulifanya mpango ili mimi niondoke nyumbani uwe huru na mamangu. Hivyo unajua kwa nini nakuchukia wewe mzee? Lameki alianza kuongea kumsogelea Hussein, na alivyokuwa ameona kwamba ameshikilia picha mkononi, akazinyakua na kuzitazama. Lameki alishangaa kuona picha ya Rahma, Suraya na Iqbal. Kwake akauliza, kwa nini hii picha ya Rahma? Unataka kumuuza mpenzi wangu?
Hussein alipoambiwa vile na Lamek akamuuliza, huyo ni mpenzi wako? Lamek akiwa ameshikilia ile picha akajibu, ndio mpenzi wangu. Na huyu unataka kumuua, si ndio? Maana wewe toka miaka ya zamani unafanyaga mauaji wewe. Kwa nini ulimwacha mamangu? Lamek akamsogelea Hussein na kumuuliza ile swali. Hussein akaona kama Lamek anamkosea adabu, alichokifanya akazinyakua zile picha mkononi mwa Lamek, kisha akamwambia, mamako alitaka kunitumia mimi ili wewe uweze kuwa karibu na babako. Lakini babako ndo alimpa onyo, akiendelea kujitokeza kwenye macho yake angemuua. Sikutaka kuendelea kukaa na mwanamke muuaji mimi. Lameki alivyoambiwa vile akashangaa, mbona alivyokuwa mdogo aliambia babake alishafariki, sasa imekuwaje ambiwa babake yuko hai? Lameki akiwa anajiuliza maswali, ndipo Hussein akawa anaingia kwenye gari na kuondoka na vijana wake. Lameki akashindwa kuelewa babake bado yuko hai ama alishafariki. Lameki akiwa amesimama nje, ndipo Bibi Fatia akiwa amerudi akamuuliza Lameki, kwa nini wewe umekaa nje? Una shida gani? Lameki akamtazama bibi na kumwambia hamna kitu, kisha akaingia ndani ya eneo ambalo wanalelea wazee. Bibi naye alipokuwa ameingia aliwaita wanafunzi kisha akawapa kazi nyingine. Hongereni kwa sababu nimepewa taarifa kwamba mmekaa vizuri na wazee na nimepewa taarifa nzuri, nimefurahi sana. Sasa kuna kazi ya kwenda sokoni. Nataka mkanunue vyakula, mboga mboga na matunda kwa ajili ya watoto yatima na wazee hawa hapa. Bibi Fatia akatoa pesa na kusema, hii pesa nimkabidhi nani? Maua akasema, nipeni mimi kwa sababu mimi toka nikiwa mdogo nimezaliwa kwenye pesa. Hivyo mimi ndio nitakayekuwa nalipa kila tutakachokuwa tumenunua. Glory akasema, bibi, nikabidhi mimi pesa kwa sababu mimi ni mjukuu wako kipenzi. Bibi alipoona kila mtu alikuwa anahitaji abebe pesa akasema, msigombane, niko na mjukuu wangu Nusura hapa, mtoto yake anataka kuwa mhasibu wa benki. Kwa hiyo namkabidhi pesa hizi hapa. Baadaye mkirudi atapiga mahesabu mmetumia kiasi gani cha pesa na karatasi hii hapa ya vitu ambavyo mtakavyotakiwa kununua. Inabidi muende nyote. Angalizo, hakuna mtu kwenda nyumbani kwao. Mnaenda nyote sokoni, mnarudi nyote. Yaani mkirudi mmepungua, mtakuwa mmefeli mtihani. Mjue kule chuoni mtakuwa mmekosa marks, mmenielewa? Wanachuo wakaitikia ndio. Ndipo bibi akamwambia waende na gari aina ya Hiace, kisha akamkabidhi dereva funguo awapeleke sokoni. Ikubali akamwambia bibi, na huyo mtoto naenda naye? Bibi akasema hapana, huyo nitakaa naye mimi hapa. Na hapa lisali moja mrudi nyote kama mlivyotoka hapa. Kumbukeni sokoni mnaingia wote, hamna kutegeana. Basi wanachuo waliondoka na gari kuelekea sokoni. Wakiwa ndani ya gari, bibi Glory alikuwa amenuna sana. Kinachomuumiza kwenye moyo wake, bibi hamthamini na hamuamini, anahisi bibi anamuamini sana Nusura kuliko yeye, huku akizidi kujiona ametengwa. Glory akamtazama Makalista akamwambia, ulisema kwamba utafanya kitu chochote kile nitakachokuambia, si ndio? Makalista akajibu, ndio mrembo wangu. Yaani Makalista akiongeleshwa na Glory basi moyo wake uwaga unasuzika, anampenda sana mtoto wa kike. Na kwenye gari alikuwa amepata kukaa naye karibu, basi alikuwa akiangalia shingo ya mtoto wa kike, basi anajiona amekaa na malaika. Makalista alizidi kujisemea, fungua moyo wako Glory, nipende basi kama ninavyokupenda mimi. Hakuchukua muda, walivyofika sokoni tu wakajiandaa waingie kwenda kufanya manunuzi. Glory akamvuta Makalista pembeni akamuuliza, unanipenda? Makalista akajibu, ndio Glory, niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako na wewe utakubali kuwa na mimi hata sasa hivi. Glory akamwambia Makalista, nitakuwa nawe kama utaweza kuiba pesa ambazo anazo Nusura tulizopewa na bibi. Nataka uzibe kabla hatujaanza kununua kitu chochote kile. Ukishindwa kuziba hizo pesa, usije kujitokeza mbele ya macho yangu wala kuniongelesha chochote kile. Hakikisha kwamba ukiziba usijulikane. Glory aliongea na kuondoka kusema neno jingine, akamwacha Makalista akitafakari. Nafasi aliyopewa na mwanamke anayempenda aibe pesa ili tu apendwe ilikuwa ni ngumu kwa Makalista. Jambo alilolipanga Glory tena, akishapoteza hizo pesa basi hiyo kwake ndio itakuwa nafasi pekee ya kumfanya Bibi Fatia asimwamini Nusura ili yeye apate nafasi ya kupendwa zaidi. Lakini Makalista hakuwa na namna, akajisemea lazima azibe zile pesa ili ampate mtoto wa kike. Kwake penzi atafanya kitu chochote kile kwa mrembo Glory. Wakati huo wanachuo walikuwa wameanza kuingia sokoni kwenda kununua vitu walivyokuwa wameagizwa, lakini kwa upande wa Makalista mapenzi yalimbadilisha fikra ghafla. Hakujali tena kama hivyo vyakula wanahitaji watoto yatima ama wazee waliokuwa wamekosa malezi. Makalista aliweza kusogea aliko Nusura na akatizama pochi ambayo alikuwa ameshikilia. Aliwaza ataiba vipi ili aweze kupata penzi la Glory. Wakiwa wanazidi kuingia sokoni, mara kuna kundi la watoto wa mtaani wakawa wanatoka nje ya soko, huku kundi la wanafunzi wa chuo Wakawa wanaingia sokoni. Walivyokutana katikati ya soko, wale vijana wakawa wamezuia njia. Wale vijana walivyoona akina Fahadi ni kama vile walikuwa wamepandisha hasira na kuzuia njia kabisa wasiweze kupita. Lameki alimtizama Fahadi akamwambia, hivyo hawa vijana hawatujui? Ninyi akina nani mnazuia njia? Na shida gani? Swali alilouliza Lameki alionekanika yeye kusimama mbele ya wanachuo. Kiongozi wa kundi hilo la watoto wa mtaani wenye sura za kutisha, kiongozi wao akiwa na uso wenye makovu, akionekanika kuchanwa na kisu ama nyembe hivi. Wale vijana ni tishio, wakipitaga maeneo ya sokoni basi kila mtu waga anashikilia vizuri simu, pochi na pesa, maana hawachelewi kupola na hiyo ndo kazi yao. Kiongozi wa kundi la watoto wa mtaani alivuta kisu na kumwambia Lameki, unataka kufa? Ninyi wapuuzi nilikuwa nawatafuta na leo nimewapata. Si nyinyi ndio ambao mliendaga kusoma nje ya nchi ninyi eh? Fadi akajitokeza na kusema, ndio ni sisi. Unataka kusemaje? Yule kiongozi akamtazama Fadi na kumsogelea. Ninyi mlichukuliwa kwenda kusoma nje ya nchi, hamkufaulu kwa kuwa babako ana pesa ndo alikuchukua wewe. Unaona hii sura yangu? Baadaye ukatolewa kwenda kusoma nje ya nchi, nilikosa msaada kwa sababu sikuwa na wazazi. Wewe mwenye baba na mama na hunaga akili kabisa ukachukuliwa kwenda kusoma nje ya nchi. Hivi unajua kwamba umechangia kiasi gani mimi kuwa muhuni eh? Au nikutoboe toboe tumbo na kisu? Mimi siogopi kwenda jela ujue. Kiongozi alipokuwa anataka kumtoboa kisu Fadi, ndipo Rude Marasta akamzuia yule kijana akimuita kwa jina lake. Wadula, takupasua. Nadhani unanijua vizuri, hebu pisha njia. Yule kijana ambaye ndio kiongozi anaitwa Dula akamgeukia Rude akamtizama na kusema, wewe utaniambia nini? Unalaana wewe. Na ndio maana ulitelekezwa na mamako. Huna lolote lile. Ulitelekezwa na mamako wewe, akaolewa na mwanaume mwingine mwenye pesa. Hivi mamako ameolewa na nani vile? Dula kumuuliza Rude swali la kichokozi kisha akamwambia, umepata nafasi ya kwenda kusoma kwa kusaidiwa tu, ila kumbuka kifo cha rafiki yako Selemani. Njia zako kumtuma tu mtoto wa watu kwenda kuiba huku ukimtishia kumulia dada yake wewe. Hivyo unajiona binadamu wewe? Unamshuhudia rafiki yako anaunguzwa moto kabisa kwa kuiba maandazi. Akuletee wewe ule? Mtoto aliyetelekezwa na mama. Ulishindwa kabisa kwenda kuomba chakula hata kwa mamako. Hivi unajua maumivu ya kuunguzwa moto hadi kukata roho wewe? Dura akamwachia ile swali Rude kisha akamwambia, Pisha, nakumbuka roho ya marehemu Selemani bado inakudai sana wewe. Usije ukasahau alikuambiaga kwamba usije kujitokeza kwa dadake. Dula aliongea alivyofika kwa Fahadi naye akamwambia, Pisha na wewe. Unajua na mtoto akitajiri wakati babako sio mmiliki halali wa ile kampuni. Ipo siku mmiliki atajitokeza na mtakuwa omba omba mbwa nyie. Dula akaongea na kuondoka zake. Alipiga hatua kadhaa akaweza kumuona Ikbal. Dula anamjua vilivyo Ikbal na alivyomuona akahamaki kwanza. Ah, na wewe upo na kundi la wapuzi? Ikbal akamjibu ndio, kwani kuna shida gani? Dula akamuuliza, ah, unakumbuka hii alama kwenye shavu langu hii? Ikbal hakujibu chochote kile na kuambiwa na chuo wenzake kwamba twende tukanunue ndizi pale. Maua alishika karatasi za vitu alivyokuwa ameagizwa na ndipo alipotazama kiasi cha ndizi wanachokihitaji. Muuzaji aliwawekea ndizi ambazo alikuwa anahitaji kisha akawatajia pesa ambayo wakaweza kumpatia yule muuzaji, na ndipo Bi Nusra alipofungua pochi yake alikutana na shilingi 500 tu. Kitendo cha kufungua pochi, Glory naye alijitupa jicho na kuona shilingi 500. Glory akatabasamu na kutoa simu yake akaanza kujisnapchat, yani kama hajui kilichotokea. Nani ameiba pesa zangu? Nusra alisema na kufanya wanachuo kuchungulia pochi yake, lakini hapakuwa na hela. Usitanie, labda sababu kumeziweka. Ni kauli ya Lameki ambaye alikuwa ameongea huku akiwa anasogea kwa Rahma na kumshikilia mkono. Rudi akamtazama Lameki na kusema, wewe mwache mkono. Yaani Rudi hapendi mwanaume amshike Rahma. Nusra akasema, ni kweli jamani, nimeibiwa pesa, nilikuwa nimeweka hapa, lakini kwenye kundi lao Makalista hakuwepo, na ndipo wanachuo walipojisachi hakuna mtu ambaye alikuwa na pesa. Kiukweli zilikuwa zimepotea. Kibaya zaidi hakuna mwanafunzi mwenye pesa pale. Rudi akasema, wewe pesa zimeibiwa na wapuuzi wale akina Dula wale. Hao ni kundi la wezi wale. Twendeni tukawatafute. Walitoka kwenda kuwatafuta akina Dula. Hakufika mbali waliwakuta wapo nje ya soko wakiwa na shangaa shangaa wakiangalia kama kuna gari la mzigo likiwa linakuja sokoni, basi wao waga wanapakua mizigo na kupakia, ndivyo wanapata pesa za kujikimu. Rudi alipofika akamshika shati Dula na kumwambia watoa pesa ulizoiba. Hebu niache, mimi nimeiba wapi wewe? Ndio kwanza tumekutana leo. Kuna mtu yeyote yule ambaye nilikuwa nimemsogelea nikamwibia? Eh? Au ushaanza kuwa kichaa, kifo cha Salmani kinakutesa, si ndio? Hebu niache bwana.
Dula akamsukuma Rudi kisha akajiweka sawa. Wakati akiwa anazozana Glory, yeye alikuwa anatabasamu tu, hasa akitazama Nusura aliyekuwa anaonekanika machozi yanamtiririka. Ikubali alipomtazama Dula hakuamini kama hajaiba. Naye akamwambia Dula, toa hizo pesa bwana. Dula alivyoambiwa vile akaanza kutoa matusi akiwatukana kina Ikbali. Ndipo Ikbali akamwambia, unakumbuka tulivyokuwa tupo gerezani uliniambiaje? Dula akasema, ndio nakumbuka, nitaendelea kusema hadi nitakapokuwa nimekufa. Mimi nitaendelea kuiba, sitoacha maisha yangu, ila pesa zenu mimi sijaiba. Dula alivyosema vile ndipo bibi Rahma akamtazama Ikbali akajisemea kwenye moyo wake, mbona anaonekana mpole, ashawahi kwenda jela? Akawa anamwangalia jicho la huruma sana. Lakini Fahadi akasema, wewe Ikbali, umetuchezea mchezo wewe, umetuleta kwenye hili soko, utakuwa umewasiliana na wezi wenzako hapa ambao mshapelekwa jela, mnajua na mwizi mkubwa, toa hela. Wanachuo akamgeuka Ikbali na kumwambia kwamba ameshirikiana na kina Dula kuiba pesa. Wakamgeukia Shamiri, ndipo mlinzi wa bibi akawa amekuja akiwa amemshikilia Makalista. Alipofika akamwambia kwamba msigombane, huyu ndo ameiba pesa. Watu wote wakashangaa, Makalista alikuwa ameshikilia pesa. Lameki akauliza, kwa nini umeiba pesa? Makalista akamtazama Glory, anaogopa kutaja kwamba alikuwa ameambiwa afanye vile. Akafikiria jinsi anavyompenda Glory, akajikuta akiwa anajinamia tu. Hata Ikbali hakuamini, akamuuliza, wewe umepata na nini? Ni wewe ndio umeiba pesa au kuna mtu ambaye amekutuma ufanye vile? Fahadi akamsogelea Makalista na kumwambia, najua wewe ni rafiki yako Ikbali, ndio akakwambia kwamba uibe pesa, si ndio? Hamna mtu mwingine anayeonekana mwizi hapa ila huyu Ikbali. Si ndio amekwambia kwamba hivyo uibe pesa? Makalista akakumbuka alishamwambia Ikbali yeye anaacha chuo baada ya kuhisi Glory ana mwanaume mwingine. Na siku ya Ikbali akamwambia, usijali, nitakusaidia hadi utampata Glory. Sawa rafiki yangu, twende chuo. Makalista alivyokumbuka vile, kuliko kumtaja mrembo anayempenda bora amtaje rafiki yake. Makalista akasema, ni kweli Ikbali aliniambia kwamba tuibe hizi pesa kwa kuwa kodi yake imeisha na hana pesa, basi ndo ametaka tuibe hizi pesa. Makalista alivyosema vile, Nusura akamchapa vibao na kumwambia, muongo, Ikbali hawezi kabisa kufanya hivi. Tambua Nusura anampenda Ikbali mpaka hajiwezi. Hivyo yuko upande wa Ikbali. Makalista akasema, ni kweli kabisa Ikbali amenituma tuibe hizi pesa. Ikbali akamshika Makalista mkono akamvuta pembeni ili aseme kwa nini ameiba zile pesa. Makalista akasema, hapana, sitaki kufuatana na wewe. Umenisababishia mimi nimeiba pesa, achana na mimi. Makalista aliongea kwa hasira na kumfanya Ikbali ashangae. Fahadi akasema, kwa kuwa tushapata pesa, tuende tukanunue vitu baadaye, tukirudi kule kwenye kambi kule atatueleza kwa nini anataka kuiba hizi pesa. Wanachuo waliondoka na kwenda kununua vitu. Walivyomaliza wakaanza safari ya kuelekea nyumbani. Hakuchukua muda, walipofika tu Maua alienda moja kwa moja kwa bibi kumwambia, bibi, mimi umetupatia pesa lakini kati yetu tunaishi na wezi. Pesa ziliibiwa. Tunaomba Ikbali umfukuze kabisa hapa, asije katuibia nguo zetu. Fahadi akasema, sio kutuibia tu nguo, inabidi nikaongee na baba amfukuze kabisa chuo, asije akaharibu sifa ya chuo na kuonekana kwamba chuo kinafundisha wizi. Unajua mimi ndo mtoto pekee ambaye nitakayerithi chuo pamoja na kampuni. Bibi alikuwa anamchana nywele Nurati ambaye amevunjika mkono, kisha akamwambia, kwa nini msitafute chanzo cha pesa kuibiwa? Mnataka nimfukuze? Mshajua chanzo nini hadi kuiba pesa? Lameki akadakia na kusema, chanzo ni umaskini. Na mtu mwenye mkono wa kuiba, hata akiona shilingi 100 mkono wake unawaza kuiba tu hiyo shilingi 100 yani. Huyo afukuzwe tu. Alafu bibi, masuala ya kutuweka kwenye kundi la mtu ambaye alishawahi kwenda jela. Unajua huyu alishawahi kwenda jela ni mwizi tu. Glory akasema, kweli bibi, mfukuze tu, hatufai hapa chuoni. Bibi akamuuliza Glory, unataka nimfukuze? Glory akiwa na uso uliojaa aibu akaangalia pembeni na kusema, ndio mfukuze, lakini sauti yake ilikuwa ni ya chini mno. Bibi akasema, kwa kuwa mnasema kwamba nimfukuze haina shida. Ikubali, chukua nguo zako na uondoke uende nyumbani. Mchukue na huyu mtoto. Ikubali akachukua begi lake na kumwambia bibi, mimi ni mwizi, nitasije kukaa na huyu mtoto. Ni heri aendelee kukaa tu kwenye kituo, atapata mtu mwema na atamlea tu kwa mapenzi mazuri. Bibi akajishikiza kwenye kiti, akainuka na kuchukua miwani yake akavaa na kusema, mimi ndo nimetoa ruhusa. Na mlivyoondoka hapa, huyu mtoto alisema kwamba anakuona wewe kama malaika kwake na amefurahi mno, huku akiniomba akaishi na wewe. Kwa nini hajataja mtu mwingine amekutaja wewe? Ikubali akatia begi lake mgongoni na kusema, sitaki kuondoka na mtoto, maisha yangu yenyewe magumu sana. Kisha akaanza kuondoka, lakini mtoto aliyekuwa amevunjika mkono akamfuata Ikubali nyuma na kutaka aondoke naye. Fadi akasema, yani ukiwa yatima huwezi kabisa kupata rafiki mwenye pesa, unapata mayatima wenzako. Kisha akatikisa kichwa na kukaa kwenye kiti. Nusura akamfuata yule mtoto na kumwambia, Usimfuate. Lakini yule mtoto alianza kulia na kusema kwamba anataka kuondoka na Iqbal. Rahma akataka kumzuia yule mtoto, akashangaa anashikwa mkono na Lude na kuambiwa kwamba nataka kukuambia kitu, leo nataka nizungumze nawe jambo zuri. Jambo gani? Rahma kauliza huku akiwa anamtizama Rude usoni. Kelele za mtoto yule alipozidi kulia, ndipo Iqbal akamrudia na kumchukua yule mtoto kisha akaondoka naye. Iqbal akajisemea kimoyomoyo, ngoja nikuchukue, nitakutelekeza tu katikati ya mji huko, huenda utapata mtu sahihi wa kuweza kukulea. Iqbal alivyoondoka eneo lile, bibie Nusra akayamwaga machozi huku akiwa anamlaumu bibi kumfukuza Iqbal. Suraya akamuuliza, unalia nini? Nusra akayapangusa machozi na kusema, Iqbal amefukuzwa sasa ni kama yeye aliiba hizo pesa. Suraya akamwangalia Nusra na kusema, hata nilivyomtizama Rahma uso wake ulionyesha kuumia sana Iqbal kuondoka kwa sababu anampenda. Je, na wewe pia unampenda Iqbal? Suraya alimuuliza Nusra swali na kumfanya Nusra aache kulia na kuuliza swali na yeye. Ni kweli Rahma anampenda Iqbal? Suraya akatabasamu na kusema, sijui, ila kuna mtu waga anamchanganya hadi usiku anashindwa kupata usingizi. Suraya aliongea vile akiwa na tabasamu kisha akamwambia, haya endelea kulia mwaya. Rahma naye alichukuliwa na Rudi, walienda mbali kabisa ambako hakuwepo mtu. Rahma akamuuliza, leo unataka kuniambia kitu gani rafiki yangu? Rudi akasema, ujue kukaa na kitu kwenye moyo ni kujitafutia matatizo tu ya moyo. Ila kiukweli ni kwamba mimi Rahma nimetokea kukupenda mno, na nikisema nakupenda namaanisha kweli Rahma. Rudi akaongea huku akiwa anashika rasta zake na kumtazama machoni mtoto wa kike. Rahma akamtazama Rudi na yeye pasina kukwepesha macho akamjibu, kwangu wewe ni rafiki, nafurahi nikiwa naongea na wewe, ila kuhusu mapenzi hapana, sijafikiria kabisa, naomba tuendelee kuwa marafiki. Rudi akamshikilia mkono mtoto wa kike na kuuliza, kwa hiyo upo kwenye mahusiano na Lameki ama Fahadi? Maana vijana wale wote wanakupenda. Rahma akanyamaza kwa muda na kumwambia Rudi, sijajua kati ya hao nitampenda nani, ila kwangu naona marafiki zangu tu kama ulivyo wewe. Sikuwahi kabisa kujua kama watu wenye rasta ni wapole, wakarimu na wanajali. Nafurahi sana kuwa na urafiki na wewe. Rudi alivyoambiwa vile akasema kwenye moyo wake, nimeharakisha kumweleza kama nampenda, ngoja nimpe muda, atabadilisha tu moyo wake na atanipenda huyu. Ushamaliza kuniambia shida yako, nataka niende kwa Suraya kule. Aliongea Rahma na kumfanya Rudi aseme ndio, jambo langu lilikuwa ni hilo tu, ila endelea kufikiria mara kwa mara kwa Rudi Rastaman nakupenda sana. Basi Rahma akiwa anaondoka akatabasamu kwa akisema, we Rudi unanifurahisha sana. Pia turudi upande wa pili, vijana watatu walikuwa wamekaa wakiwa wanamwangalia Rahma akiwa anatembea kuelekea kwa rafiki yake Suraya. Fahadi akamtazama Rahma kwa muda na kusema, oya, siku mkija kusikia nipo kwenye mahusiano na Rahma msishangae, mbona kila nikimwona ananivutia sana. Sema nachukia kuona mahusiano na wanawake maskini aisee, wanakuaga wanaga mapenzi, wanatakaga pesa tu hao. Asije kanifilisi pesa za babangu. Si unajua kabisa mie ndo mtoto pekee wa kiume ambaye nitarisishwa mali zote eh? Lameki alivyosikia vile akacheka. We Fahari, unaota wewe. Huyu Rahma lazima awe mpenzi wangu mimi. Anavutia mno aisee. Alafu ameniambia tukitoka huku tutaenda mahali. Hebu fikiria tukiwa tuko wawili tu kwenye gari langu mimi. Unafikiri nitamwacha salama? Aliongea Lameki kwa anamtizama Fahadi. Ni watu wapuuzi tu. Mmekosa wanawake hadi mchukue maskini kama huyo. Maua aliongea na kuondoka zake, naye bado wivu ulikuwa unamtesa mtoto wa kike. Mida ya usiku iliwadia, wanachuo kama kundi makundi kwenye kituo cha kulelea watoto yatima baada ya kucheza na hao watoto kutwa nzima. Watoto walienda kulala kwenye sehemu zao za kulala, na ndipo wanachuo hao wakaenda kwenye mahema yao, walianza kupiga soga wakisubiri usingizi. Glory alifuata Makalista na kumwomba kwamba wasogee pembeni wakazungumze. Imekuwaje umekamatwa na zile pesa? Ulishindwa kuzitupa? Aliuliza Glory. Kabla Makalista hajajibu, simu yake ikaita. Makalista akatazama simu yake na kuona jina lilikuwa ni mama. Ndo alikuwa anapiga. Basi Makalista akamwambia Glory, hebu subiri nipokee simu ya mama mara moja. Kisha akaipokea. Wewe Makalista, mbona hujarudi na muona rafiki yako Iqbal amerudi? Makalista akajibu, mama, mimi bado nipo, huyo Iqbal kuna isha ambayo imefanyika huku, nimemsingizia kitu amefukuzwa. Umemsingizia nini mwenzako? Mama aliuliza. Makalista akajibu, mama, hiyo story nitakwambia nikirudi nyumbani, ila kwa sasa hivi siwezi kabisa kuzungumza. Makalista alipozungumza vile ndipo Glory alipokuwa ameropoka na kusema, wewe Makalista, unataka kwenda kumwambia mama yako kwa mimi nilikwambia wewe zile pesa? Ukimwambia mama yako au tukijulikana, usije kabisa ukajitokeza mbele ya macho yangu. Huo mzigo ubebe mwenyewe. Ile Glory kuzungumza pale walipokuwa wamesimama, wakawa wanapita kina Kudra, Rahma, Lameki, Maua, Joa, Suraya Pamoja na Nusura wakawa wamesikia kila kitu. Lameki akawasogelea na kuwauliza, ninyi ndio mlikuwa mmepanga muibe hizo pesa, si ndio? Wewe Glory, si chuo una kadi ya VIP unaiba pesa za chakula cha watoto yatima kweli? Glory kabla hajasema kitu chochote kile, ndipo sauti ya bibi ikasikika ikisema, mnafanya sasa hivi usiku? Hebu nendeni mkalale huko. Bibi aliongea vile na kumtazama Glory na akamuuliza, kwa nini ulikuwa unataka kuiba pesa? Umekosa pesa za matumizi? Mama yako siku hizi hakupi pesa? Niambie mjukuu wangu Glory. Bibi akasema, mkumbuke mkiwa mko huku mpo kwenye mtihani na mnatakiwa mpate maksi. Niliwaambia mtafute chanzo kwa nini Ikbali alikuwa anataka kuiba pesa. Wote mkasema kwamba afukuzwe. Je, kwenye mtihani mtakuwa na maksi ngapi? Bibi aliongea na kuacha wanafunzi wakisema, oya, Ikbali ametupatisha sifuri huyu. Kwa nini wewe Maua ulisema kwamba afukuzwe bana? Rebeka kaongea kwa akiwa anamtizama Maua. Vile vile Ikbali alivyokuwa amefika maeneo yenye watu wengi alimshusha yule mtoto kisha akamwambia, nisubiri hapa ngoja kuna mzigo mmoja naenda kuchukua. Nisubiri hapa. Nurati akasema, sawa. Wai nasikia baridi, sinaona kabisa kuna dalili ya mvua. Ikbali akamwambia nitarudi. Ikbali alipomwacha yule mtoto akapiga hatua kadhaa akasema, hata kugeuka sigeuki. Na imani kwamba utapata mlezi sahihi, ila mimi Ikbali na chumba kimoja sitaweza kukulea. Ikbali akamtelekeza yule mtoto. Azikupita dakika nyingi ilianza kunyesha mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali. Mtoto akiwa peke yake alianza kunyeshewa na mvua akitazama huku na kule kama atamuona Ikbali, lakini Ikbali hakutokea. Mtoto alianza kukohoa akiwa akionekana kupata baridi ambayo ilikuwa inamletea madhara ya pumu. Ukijumlisha na mvua, yule mtoto akajikuta akidondoka kama gunia. Kibaya zaidi, mvua iliongezeka zaidi, hamna mtu ambaye alikuwa amekatiza katika eneo lile, huku mtoto akiwa ameshadondoka chini. Ule upepo ukazidi kuvuma huku mvua kubwa ikinyesha na kumfanya yule mtoto kudondoka chini. Wakati huo Ikbali yeye akajibanza kwenye kivaranda cha nyumba jirani na eneo alilomtelekeza mtoto. Ikbali akiwa yupo kwenye kivaranda alisikia ndani ya nyumba ile mtoto akiwa anaambiwa na mamake, mama, nasikia baridi, sweta langu liko wapi? Mama kajibu, mwanangu, angalia hapo kitandani, nilitupia hapo. Yale mazungumzo Ikbali aliyasikia na kukumbuka yule mtoto alikuwa amemtelekeza. Akaona sio ungwana, akamrudia yule mtoto. Alifika alikuta akiwa amedondoka chini. Ikbali akamchukua upesi na kurudi naye nyumbani na kumchemshia maji ya moto na kumpa yule mtoto anywe kutoa baridi mwilini. Pia alimfunika nguo ambazo zingempa joto. Mtoto akiwa anatetemeka akauliza, huo mzigo wako ulienda kuchukua mbali? Ikbali naye akajibu, kwa nini ulivyoona nimechelewa kuondoka kutafuta sehemu ya kujikinga na mvua? Mtoto akajibu, niliogopa nikitoka eneo lile huenda tungepotezana, hivyo sikutaka kusogea pale pale ulipokuwa umeniacha. Ikbali akamwangalia mtoto kwa muda mrefu kisha akainuka na kwenda chumbani. Hazikupita hata dakika ndipo sauti ya mlango ikasikia ikigongwa. Kisha Ikbali akaenda kufungua, wakati huo mvua ilikuwa imeshaacha kunyesha. Karibu, ingia ndani. Ikbali akamkaribisha yule mgeni, lakini mgeni akamwambia, mimi natokea kituo cha kulea yatima na huyu mtoto umemchukua pasina nguo zake. Nimekuletea nguo zake hizi hapa. Ikbali akazipokea zile nguo kisha akamshukuru kwa kuzileta. Yule mlezi aliaga na kuondoka. Ikbali akamwambia mtoto, aya, nguo zako hizo hapo, utabadilisha mwenyewe. Mtoto akasema kwamba mimi siwezi kubadilisha, nimeivunjika mkono. Basi Ikbali akafungua zile nguo na kuanza kuzikagua. Wakati anatoa zile nguo za mtoto akakuta kuna picha tatu. Akazitoa na kuanza kuangalia. Moja alianza kuitazama, ndipo Nurat akasema, hiyo picha yangu nikiwa mchanga. Lakini mama ambaye anatulea kwenye kile kituo alisema kwamba nilipelekwa kwenye kituo hicho nikiwa na ile picha. Ikbali akaitazama kisha akaiweka pembeni na kuchukua nyingine akatazama, akamuuliza, na hii hapa ulipiga wapi? Kile kitoto akasema, hii hapa nilipiga nikiwa nipo kwenye kile kituo. Waga tunapigwa picha na kutunza kumbukumbu jinsi ambavyo tunavyokuwa tunakuwa. Ikbali akachukua picha nyingine akaitazama. Alipotazama Ikbali alishangaa, ilikuwa ni picha ya mwanamke akiwa amezungukwa na watoto yatima wengi sana. Watoto walikuwa wametabasamu, ila huyo mwanamke alionekanika kutokuwa na furaha. Ikbali akaisogeza ile picha karibu ya macho yake na kuitazama vizuri. Alipotazama kwenye shingo ya yule mwanamke aliona mkufu. Ikbali akaita mama. Kiukweli alikuwa ni mama yake amepiga picha na watoto yatima. Ikbali akamgeukia mtoto akauliza, "We, na huyo mwanamke kwenye picha nani? Alikuwa anawalea kwenye hicho kituo chenu?" Mtoto akatikisa kichwa na kusema hapana, huyo hakuwa anatulea. Alikuja kwenye kituo chetu akatupikiaga chakula kitamu sana. Ila alivyomaliza kupika tulikula tukafurahi wote, watoto wote. Ndipo mlezi anayetulea akasema kwamba tupige picha na huyu mama kama ukumbusho wa siku hiyo. Tulifurahi sana ise baada ya kula chakula alichokuwa amekipika.
Ikbali akarudia kuitazama ile picha, akaichukua na kutoka nje akamtazama yule mwanamke ambaye alikuwa ameleta zile nguo, ila hakumuona kwa kuwa ni usiku. Ikbal akarudi nyumbani na kujisemea kesho ataenda kwenye kile kituo cha kulea watoto yatima ili kama wanamjua mama yake basi anakoishi basi wamuelekeze. Ikbali alala ameshikilia ile picha huku akiwa anajisemea kwenye nafsi yake, upo wapi mama, nimekumisi sana. Mama jitokeze basi nikuone. Hujanimisi mimi mwanao? Alijiwazia Ikbal hadi usingizi ukampitia. Asubuhi panapambazuka, Ikbal akamwambia Nurati, kaa ndani usitoke, naenda mahali hivi nitawahi kurudi. Oya Ikram, naona umerudi kutoka kwenye Lindo. Ikbal aliongea baada ya kumkuta Ikram akiwa anapaki pikipiki nje ya nyumba yake. Ah, ndio nimemaliza Lindo, mbona umedamka asubuhi asubuhi mshikaji wangu? Una safari? Hapana, sina safari ndefu, kivile nina shida tu na pikipiki yako SN azime mara moja. Kuna mahali ambako naenda chap, hata muda si mrefu nitakuwa nimesha kuletea chombo chako. Ikram akamrushia Ikbal funguo na kumwambia, ah, na wewe wakuniomba chombo kweli? Chukua boda hata siku nzima, wewe rafiki yangu aisee. Waga unanisaidiaga vitu vingi sana. Chukua hata siku nzima, hata mwezi, usijali wala nini. Sema nini lakini? Ya, na narudi kwenye Lindo, ngoja nikamsalimia shemeji yako aisee. Na wewe nenda kwenye mishe zako. Ikbali akafurahi na kumshukuru sana Ikram, kisha akawasha pikipiki ile kuelekea kilipo kituo cha kulea watoto yatima. Hakuchukua muda alifika eneo lile, na kwa bahati nzuri Bibi Rahma alikuwa wa kwanza kabisa kudamka na kutoka nje. Hivyo Ikbal alivyofika alimkuta mtoto wa kike akiwa amesimama kwa akionekanika mwenye mawazo sana. Ikbal akafika na kumuuliza, yule mwanamke anayelea watoto hapa ameshaamka au bado? Rahma akamgeukia Ikbal na kumwambia, hiyo ndo salamu. Mbona umerudi? Ikbal akamwambia, wewe ni jibu, ameamka au bado? Rahma alivyoona Ikbal anaonekanika mwenye hasira akamjibu, bado hajaamka, labda umsubiri. Lakini nini kimekuleta hapa? Ikbal akakaa kwenye pikipiki na kusema, nimekuja kuiba tena, si unajua kwamba mie kazi yangu ni wizi. Rahma akamtazama na kujibu, wewe sio mwizi. Kwa nini unakubali kwamba umeiba? Ingelikuwa wewe ni mwizi, ile siku nilivyokuwa nimekupa simu yangu mimi usingenirudishia, lakini wewe sio mwizi. Ikbali baada ya kuambiwa vile na mtoto wa kike akamtazama vizuri. Wakati huo jua lilikuwa limeshaanza kuchomoza, basi ule mwangaza wa kuchomoza kwa jua unamfanya mtoto wa kike kuonekanika vizuri sana. Ikbali akatazama lips za Rahma na kujisemea, "Dah, si mrembo." Ajisemea kimoyomoyo huku akionekanika kuvutiwa na Rahma. Mbona niangalia hivyo? Rahma kauliza baada ya kumuona Ikbal akiwa amemkodolea macho. Ikbal akajibu, na kuangalia ndio. Ni vibaya kukuangalia au una hofu nataka kuibia? Rahma akamjibu, nimeshasema kwamba sio mwizi, alafu nina shida na wewe. Nitakupataje? Kuna kitu ambacho kinanisumbua akili na kinanichanganya, nitakupata wapi? Mtu mwenyewe huna hata simu. Vipi yule mtoto anaendeleaje? Ikbal baada ya kusikia mtoto wa kike anataka kuonana naye wakati yeye alishaanza kuwa na hisia naye, alichokifanya akashuka kwenye pikipiki na kisha akasogea kwa Rahma, alafu akachukua simu ya Rahma. Ukitaka kukutana na mimi utanipigia kwenye simu yako eh? Sawa eh? Ikbali akaweka simu ya Rahma mfukoni kwake, na wakati akiwa anaweka mfukoni ndipo akina Fahadi, Lamek na Kudra wakawa wameamka. Walishangaa kuona Ikbali amesimama na pikipiki asubuhi na pia alikuwa amesimama na mtoto wa kike Rahma. Kafuata nini huyu boy hapa, au bibi amemrudisha baada ya kugundua kwamba hajaiba? Aliuliza Fahadi huko akiwa anasogea aliko simama Ikbal, akatazama pikipiki aliyokuwa amekuja nayo Ikbal, kisha akasema, hii pikipiki umekuja kutulingishia tuone kwamba una maisha mazuri, si ndio? Alizidi kuzungumza Fahadi huko akiwa anatazama ile pikipiki. Fuata maisha yako. Kwani huwezi kuishi bila kufuatia maisha ya watu? Ushasema mimi ni mwizi, mimi yatima. Haya, wewe mwenye maisha mazuri si utulie tu, una kila kitu eh? Unaumia nini mimi kuja hapa? Ikbali aliongea na ndipo alipotazama mbele akamwona mlezi wa watoto yatima akamfuata, hakutaka kuchelewa. Alivyofika akamsalimia na kutoa picha. Mama Samani, unamjua huyu mwanamke kwenye hii picha? Yule mwanamke alivyoonyeshwa ile picha akasema, kiukweli huyu mama sijui anapoishi wala hakujitambulisha hata jina. Alikuja hapa na kuomba apikie watoto hao tunaowalea hapa. Alivyomaliza kupika watoto walikula chakula na kufurahia mno. Mimi ndo nilimlazimisha apige picha. Kiukweli sijui anapokaa. Maneno ya mama anayelea watoto yalimfanya Ikbali kunyong'onyea sana. Alichukua ile picha na kujiandaa kuondoka, na ndipo sauti ya bibi kasikia kiuliza, wewe si ndio Ikbali? Kuna vitu vyako ulisahau hapa? Ikbali akiwa hana raha akajibu, hapana, hakuna nilichosahau, ila kuna kitu ambacho nilikuwa nimekuja kukuulizia hapa. Nishapata majibu naondoka. Vipi ile mtoto anaendeleaje? Bibi aliuliza swali lile huku akiwa anajifunga kilemba. Anaendelea vizuri tu.
Alijibu Iqbal huku akielekea kwenye pikipiki yake. Wakati huo Maua naye alikuwa ametoka kuamka. Alivyotoka nje, Lameck akamfuata na kumwambia, shika simu. Pokea, mamako anataka kuongea na wewe. Mama anataka kuongea na mimi asubuhi, ana shida gani? Maua akapokea ile simu na kusema, halo mama. Upande wa pili sauti kasikika ikisema, mimi ni msaidizi wa kazi za ndani nyumbani kwa mama yako. Maua akamwambia, sema shida yako, huna cha kuongea nikate simu. Usikate simu, mamako anaumwa, ana hali mbaya sana, fanya haraka uje umuone. Maua alivyoambiwa vile akauliza, mama ana shida gani? Simu ikawa imekatwa. Maua akamtazama bibi na kumwambia, bibi, niko chini ya miguu yako, naomba nikamwone mama yangu, nimeambiwa kwamba anaumwa. Bibi akamtazama Maua akamwambia, haina shida, kwa kuwa umeomba ruhusa, nenda, na leo ni mwisho wa kukaa hapa, ni vizuri ukabeba vitu vyako pia. Maua alivyoambiwa vile akaingia ndani kwenye hema akachukua nguo zake, na Lameck akamuuliza, unaenda wapi, mbona umebeba nguo? Maua akajibu, mama ana hali mbaya, nataka nimwahi mama yangu. Wakati huo Iqbal alikuwa ameshawasha pikipiki yake anataka kuondoka. Maua alipoona pikipiki na unguruma akapanda upesi upesi na kumwambia Iqbal, naomba unipeleke nyumbani kwetu, mamangu anaumwa. Iqbal alivyoona vile akazima pikipiki na kuchomoa kabisa funguo. Wewe shuka kwenye pikipiki yangu. Iqbal akaongea, nipeleke nyumbani mama mgonjwa, twende haraka sana. Mimi sitaki kubeba. Si ulisema kama mimi mwizi wewe? Maua akajibu, hayo alishapita bwana, naomba uniwaishe nyumbani, nitakulipa pesa. Iqbal akamwambia, mimi sio bodaboda, shuka akatafuta usafiri. Maua alizidi kuchanganyikiwa, ndipo machozi yalipoanza kumlengalenga. Iqbal akawasha pikipiki yake na kuondoka. Mlio wa pikipiki ulimfanya Nusura amke. Alipotoka akamuuliza Suraya, ni nani ambaye alikuwa na pikipiki? Suraya akamjibu, Iqbal amekuja kumchukua Maua. Amemchukua Maua? Kwa nini hajaniamsha nimuone hata uso jamani? Nusura alilaumu sana na kumfanya Suraya amjibu, hata ingelikuwepo asinge kutizama, kausha uso wako hapo na matongotongo. Suraya alimjibu Nusura, kisha akaondoka na kwenda kwa Rahma baada ya kumwona akiwa amemtazama Iqbal akiondoka na Maua. Vipi rafiki yangu, umesikia wivu Iqbal kumpakia Maua kwenye pikipiki? Aliongea Suraya huku akiwa anamwangalia rafiki yake usoni. Rahma akajibu, hapana. Huyu mpuzi amekuja kuchukua tena simu yangu. Ameniambia kwamba nikitaka kumtafuta nimpigie kwenye simu yangu. Suraya aliposikia vile akauliza, amechukua simu yako? Ndio, Rahma akajibu. Kama akachukua simu kwa sasa hivi nina furaha. Najua. Unajua nini? Rahma akakatiza Suraya na kumwambia aseme anachokijua. Suraya akatabasamu na kuuliza, hujamwaza tena Iqbal usiku? Nani amwaze huyo mpuzi? Hebu tuende kule kwa kina Joha kule. Safari ya kuelekea kwa mamake na Maua haikuwa mbali, waliweza kufika nyumbani kwa mwanamama huyo anayekaa jumba kubwa. Geti likafunguliwa, Iqbal akazama ndani ya pikipiki. Alifika karibu na mlango wa kuingia, ndipo mwanaume akamshusha Maua. Maua bila kuaga akashuka na kuelekea moja kwa moja kiliko chumba cha mama yake. Alimkuta amelala huku akiwa amejikunja, anaonekana ana maumivu makali sana tumboni. Maua akaita mama, mama, shida nini? Unaumwa nini? Mama akamuonesha ishara akae kimya asiendelee kumuuliza maswali. Maua alimgeukia mwanamke anayemsaidia kazi nyumbani pale. Akamuuliza, ana shida gani mamangu? Yule mwanamke akamwambia Maua, mamako kipindi ulivyokuwa huko nje ya nchi miaka mitatu iliyopita alipataga mtoto. Huyo mtoto haikuwa riziki, alifariki. Zile taarifa zilikuwa ni ngeni kwa Maua. Akauliza, mamangu alipataga ujauzito pasina kuniambia? Na alijifungua bila kuniambia? Yule mwanamke anayefanya kazi kwa mama yake akajibu, ndio, alifanya siri. Na hili tatizo linamsumbua sana. Dokta alisema kwamba kuna siku litampelekea maradhi mengine makubwa sana. Mama akauliza, miaka 4 iliyopita babangu alikuwa yuko nje ya nchi akijifunza masuala ya biashara. Ina maana baba alikuwa anajua kwamba mama ana ujauzito? Yule mwanamke akajibu hapana, hakujua chochote kile. Wakati Maua akiwa anaumiza kichwa mama yake anasumbuliwa na nini, ndipo babake Mzee Juma akaja upesi akiwa ameongozana na dokta, naye kumbe alikuwa amepewa taarifa kwamba mke wake mdogo alikuwa anaumwa. Alipofika alimwambia dokta aende moja kwa moja hadi chumbani kwa mke wake. Dokta alipofika tu akaanza kumpa huduma ya kwanza mama Maua ili kufanya maumivu ya tumbo lake yapungue. Dokta wakati anahangaika kumtibu mama, nje ya chumba cha mama walikuwa wamesimama Maua, babake Mzee Juma. Akauliza, umerudi saa ngapi kutoka kule kwenye kituo cha kulea yatima? Maua akajibu, sasa hivi tu nimekuja na pikipiki. Mzee Juma akasema, ndo amekuleta yule dereva pale nje? Maua akajibu ndio. Juma akasema, ondoa shaka, mamako atakuwa tu sawa. Twende basi nje mara moja. Basi baba na mtoto wakawa wanatembea kuelekea nje ya nyumba.
Wakati wa nje Iqbal anatizama lile jumba na kujisemea, hivi kuna siku na mimi nitampata mamangu, niwe na pesa nyingi tuishi kwenye jumba kama hili. Iqbal akaendelea kujiwazia, ndipo sauti ya mzee Juma ikamtoa kwenye mawazo na kumfanya asikilize alichokuwa anaambiwa. Wewe kijana, toa takataka yako hapo mlangoni. Hiyo takataka ungepaki nje ya geti kule. Aliongea Juma kwa kumtazama Iqbal. Yale maneno Iqbal aliyasikia vizuri na ndipo akawasha pikipiki ili aondoke. Hakutaka hata kujibu chochote kile. Ndipo Juma akatoa shilingi 10,000 na kumwambia, aya, shika pesa yako uliyomleta binti yangu hapa. Iqbal kabla hajaipokea ile pesa, Maua akasema, baba, nimekumbuka huyu kijana ndo aliyetengeneza gari siku ile ilivyokuwa limeharibika. Bana ndio. Basi kwa hapo msikilizaji, tuishie hapo katika sehemu hii hapa ya 8. Baada ya mzee Juma kupewa taarifa kwamba huyu ndo fundi aliyekuwa amemwalika kwamba aje nyumbani na aliyemtengenezea gari yake aliyokuwa anaipenda sana ilipoharibika, atachukua maamuzi gani? Kisha mwambia kwamba Iqbal atoe takataka yake na hakutakiwa kuingia na hiyo pikipiki yake hapo ndani, alitakiwa paki nje kabisa huko ya geti. Ilikuwaje, itakuwaje? Basi tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Mimi director wenu mtunzi ni Bwana Mogi Shine. Msikilizaji ni wewe hapo. Simulizi Mix ndo ambaye amesababisha mimi na wewe tukaweza kusikilizana. Na pia Simulizi Mix ndo amekwisha na Mogi Shine na kunipa hii kazi ambayo mimi nimeifanya kwa uaminifu mkubwa sana. Tumai una enjoy na tuwe pamoja katika sehemu ya 9 kwenye kujua nini hasa kiliendelea. Bye bye.